Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe. Emyaka gino gigaana, naye ndi kuyimirira just second level. Abavvuunuzi bwe bajja munyambe mu za Mukama kuba nsanze baganda bange ne bannyinaze nga muli balamu.
Na mimi mwenyewe pia ni mzima.
Nange mwennyini ndi mulamu,
Nimeshiba. Sijui kama wewe umeshiba kile chakula cha asubuhi. Nani ameshiba?
ndi mukkufu era tulidde ne ku makya.
Uko sawa?
Ani mukkufu nga nze? Thank you.
Nimeita Pastor Nelson ili ademonstrate kama ameshiba, lakini ameniambia ameshiba.
Mbadde njagadde owooluganda Musumba Nelson ajja atulage oba nga akkuse, naye alabise nga mukkufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na Paul Shija, uko vipi?
Paul Sinja tetumanyi oba okkuse, ali bulungi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mimi jamii yangu nyumbani ni wazima, nashukuru Mungu.
Abantu bange eka balamu era neebaza Katonda.
Na Pastor Peter Kibirango, umesahau huyu mpendwa kutoka Rwanda.
Musumba Kibira amaze.
Amesema
Weerabidde, amaze.
umejitambulisha kama
Amaze ne yeeyanjula.
amemaliza ni sawa.
Bw'aba amaze kweyanjula bwe bulungi.
Huyu anaitwa Rutakubana Wilson kutoka Rwanda.
Musumba oyo bamuyita Rutakubana Wilson ava Rwanda.
Ni bishop au mchungaji?
Ye musumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Kama we ni mchungaji, kuja ufundishe kitu kidogo.
Bw'oba oli musumba jangu oyigirizeeko ebigambo bitono. Jangu musumba. Musumba yogera ku chapter yonna. Yogera kyonna.
Haleluya.
Haleluya.
Hizi ni njia za Mungu tu.
Kyamagero kya Mukama.
Si mnajua unaweza kuamka una programu nyingine
Bulijjo mukimanyi oyinza okuzuukuka ku makya nga waliwo entegeka endala,
vingine.
ng'otandika gamba ate saategese bino, saategese kino, ate nga Katonda ategese birala.
Hata hivyo amepanga nisimame hapa ili niwe sawa na huyu.
Era ayagadde ayimire wano twenkanenkane naye, olaba nze nyimiridde waggulu, musajja muwanvu nnyo.
Haleluya.
Amiina.
Na mimi namshukuru Mungu kwa hii nafasi nimepewa
Era neebaza Mukama ku lw'ekifo kino kye mpeereddwa,
na kupokewa na Brother Philip.
ate ne nnyanirizibwa n'owooluganda Firipo.
Akasema ghafla, akasema njoo useme kitu kama pastor.
Mwoyo wa Mukama n'amuluŋŋamya n'agamba jangu obeeko ky'oyogera ng'omusumba.
Na kila siku, kila wakati nina roho wa kutii.
Era buli ssaawa, buli lunaku nze nina kugonda.
Mimi ingawa ni mchungaji, lakini kabla ya kuwa mchungaji nilifanya kazi nyingine, hata sasa hivi nafanya kazi nyingine.
Nze ndi musumba naye nga sinnaba kufuuka musumba nali nkolako emirimu emirala, na kati nkyakola emirimu egyo.
Kuna siku nilikuwa askari,
Nze gwe mulaba naliko mujaasi,
kuna siku nilikuwa businessman,
nze mbaddeko omusajja wa musuubuzi,
baadaye nikajikuta kwenye kazi ya uchungaji.
okumaliriza nga nkomekereza nga ndi musumba.
Sasa hivi nimejikuta Bugiri
Ssaawa eno ngenze okwesanga ndi wano Bugiri.
nakula chikomando.
Ndi kulya ekikomando wano e Bugiri.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Noolwekyo neebaza Katonda ku lw'ebyo.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Neno la Mungu, na mimi napenda neno la Mungu, lakini nilivyofundishwa hapa nilipoingia kwenye hii School of Salvation, Ilibadilisha mimi.
Ekigambo kya Katonda bwe kyanyingira mu ssomero lino ery'obulokozi, essomero lino okuyigiriza kunkyusizza.
Kwa hiyo nawasihi mpende hili neno.
Noolwekyo baganda bange mbeegayiridde mwagale ekigambo kino,
Hili neno ni uzima.
kubanga ekigambo kino kirimu obulamu,
Ni uzima wa hapa duniani
era kya bulamu wano ku nsi,
na ni uzima wa mbinguni.
ate bwa bulamu bw'omu ggulu.
Kwenye huo uzima tunapata chakula,
Awali obulamu tufuna ekyokulya,
tunapata mavazi,
tufuna ebyokwambala,
tunapata majengo,
tufuna n'ebirala bikyuka,
tunapata watoto.
tufuna n'abaana.
Huu ndio uzima.
Obwo bwe bulamu.
Hili neno ni uzima.
Ekigambo kye tuyiga wano bwe bulamu.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Juzi alitufundisha
Juzi yatusomesa wano
siri kuu ya utakatifu.
mu kyama ekiri mu butuukirivu.
Mlikubali hiyo siri?
Abooluganda, mwakkiriza ekyama ekyo?
Sasa hivi sijui kama mnajua kitu kama password.
Simanyi obanga mumanyi ekintu kino kye bayita pasiwaadi.
Password wanajua?
Pasiwaadi mugimanyi?
Kuna sehemu, kuna information huwezi kupata bila kupitia password.
Waliwo ensonga enkulu z'otosobola kuzigguka nga gwe tokozesezaako pasiwaadi,
Na hiyo password ni neno.
ate nga pasiwaadi eyo kye kigambo.
Huwezi kufika hapa kutoka Rwanda, Kigali, ya Kampala, Jinja, Iga, unafika hapa bila password.
Tosobola kuva Kigali n'otuuka e Kampala
Na hiyo password ni neno.
naye nga pasiwaadi eyo kye kigambo.
Siri kuu ya utakatifu.
Ekyo kye kyama ekikulu eky'obulokozi.
Unakuja kwenye wasomi,
Otuuka ku baasoma,
unakuja kwenye Wakenya, unacheka nao, unalala nao, unasinzia nao.
otuuka ku Bannakenya, n'oseka nabo, ne weebaka nabo, ne muzannya nabo.
Nguvu ya siri kubwa ya utakatifu.
Ekikulu ekikola ebyo byonna amaanyi agali mu kyama ky'obutuukirivu.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi nikiwa na Brother Benjamin pale,
Nze bwe mbeera n'owooluganda Benjamin wali,
alifika kwangu Kigali,
yatuukako ewange Kigali,
anamjua mama yangu anayenizaa,
amanyi maama anzaala,
anamjua mke wangu, watoto wangu, na yeye alikuja kupitia hiyo siri kuu ya utakatifu.
amanyi mukyala wange, amanyi abaana bange, naye ebyo byonna byayitira mu kumanya ekyama ekikulu ekiri mu butuukirivu.
Usipojua siri kuu ya utakatifu,
Owooluganda, bw'otomanya ekyama ekikulu eky'obutuukirivu,
utajizunguka tu.
ojja kwetooloolatoloola awo,
Na unapojizunguka hauna network.
naye bw'eba weetooloola awo toba tolina netiwaaka.
Umejifunga.
Olaba ekintu ekyo,
Watu wengi wamejifunga kwa sababu ya kutojua siri kuu ya utakatifu.
abantu bangi baguddemu amalala ku lw'obutamanya ekyama ekikulu ekiri mu butuukirivu.
Nashukuru Watanzania walijifungua.
Naye Bannatanzania mwebale, mwazuula ekyama.
Kutoka Mwanza anakuja mpaka Kenya,
Kuva Mwanza ne batuukira e Kenya,
anapitia Kenya anakuja Bugiri.
ne bayitira e Kenya ne batuuka e Bugiri.
Wengine
Abamu nga bakitiibwa,
walishindwa kufika hapa, lakini kwa sababu ya kujua siri kuu ya utakatifu
abalala baalemererwa, naye ku lw'okumanya ekyama ekikulu eky'obutuukirivu bambi kati baddembe,
wako huru, walijifungua
beesumulula,
na akili inapanda.
era n'amagezi ne galinnya.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo siri kuu ya utakatifu ni neno la Mungu
Ekyama ekyo eky'obutuukirivu
ambalo lilifunuliwa kwetu sote sote,
ekyama ekyo kye kyatubikkulirwa ffenna,
kwa sababu wale waliojua kwamba ni Mungu
kubanga bali abaamanya nti ye Katonda
walibadilishwa majina,
bo baabatizibwa lw'erinnya.
na mlipobadilisha majina akili ikaja, mkawa na ndugu yenu kutoka Kigali Rwanda,
Kaakati bwe baabatizibwa olw'erinnya, kaakati amagezi ne gajja, ne tubeera ne muganda waffe okubeera e Kigali Rwanda,
mkawa na ndugu yenu kutoka Kenya Brother Philip,
n'obeera n'oluganda okuva e Kenya.
na kiongozi akisimama huwa nafikiri anatuficha. Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Hiyo ni siri kuu ya utakatifu.
Ekyo kye kyama ekikulu.
Na wasihi kufuata hili neno sana, kwa sababu mimi Badilisha.
Mbeegayiridde mukwate ekigambo kino nze ekinkyusizza.
Na huwa nikisema hili neno
Era bwe mba njogera ekigambo kino,
natoa mifano kwa uzima wa hapa tu.
era si bwa bulamu buno.
Naweza nikasema chikomando,
Nnyinza okwogera ku by'ekikomando,
naweza nikasema hizi nyimbo tunaimba, neno ni uzima.
era eyo tuyimba nti no ekigambo bwe bulamu.
Brother Joseph from Mwanza, neno ni uzima.
Owooluganda okuva Mwanza, ate ekigambo ekyo
Na hilo neno, kuna nyimbo inasema hilo neno.
waliwo oluyimba olugamba nti ekigambo jangu.
Haleluya.
Aleluya.
Nikishaingia kwenye hili neno nasikia uzima, na huo uzima siri kuu ya utakatifu.
Bwe nayingira mu kigambo mpulira obulamu, ate obulamu obwo kye kyama eky'obutuukirivu.
Kuna nyimbo ya Kitanzania wanasema neno, neno ni uzima.
Waliwo oluyimba lwayagadde oluganda ayimbe mu Lutanzania nti ekigambo bwe bulamu.
Unajua? Sio? Ha?
Neno litasimama, neno litasimama,
Neno litasimama, neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama.
neno litasimama, neno litasimama,
Ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
lakini neno litasimama.
Asante, huyu ni baba yangu.
Asante, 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 asante.
Haleluya. Hii ni siri ya utakatifu.
Amiina nnyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wilson, nani alikuwa watumishi? Tumetembea na Wilson, hajawahi tuambia alikuwa afande.
Mazima bukya tutambula ne Wilson.
Wilson, ulikuwa afande?
Wilson obadde afande?
Ulikuwa namba? Ukiuliza namba hiyo huwezi jua mpaka upate password.
Bw'owuliza namba paka ofune password nga bw'ayogedde.
Tukifanya hivi tunajiandaa tukitaka sasa gari liondoke.
Basi kaakati bwe tukola bwe tutyo tuba twetegeka tulabe ng'emmotoka esimbula.
Oli bulungi?
Ndi bulungi kati, ndi bulungi, tutandike.
Tutandike musumba, tutandike. Jana tulikuwa tumezungumza kuhusu neema, neema juu yake, neema juu ya neema.
Jjo twayogedde ku kisa, ekisa waggulu w'ekisa.
Tulizungumza kwamba neema ya kwanza
Twayogedde nti nno ekisa ekisooka
inakuja na inatuletea wokovu.
kijja ne kituleetera obulokozi.
Tukishapata wokovu
Bw'omala okufuna obulokozi
na tukagundua ya kwamba wengi wetu katika makanisa
ne tukizuula nti nno
na sehemu nyingi, japo kwa tunasema kwamba tumeokoka, lakini kumbe bado.
emirundi mingi wadde nga twatula nti twalokoka, naye ate nga si kyekyo.
Na tulipogundua hivyo,
Kati bwe twazuula ekyo,
ikabidi tuchukue hatua maalum.
kaakati kyampaliriza tutwale eddaala.
Na hii hatua ni
Kaakati eddaala lino
kutoka katika mtu wa kwanza
okuva ku muntu eyasooka
kuja kwa mtu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo.
tulyoke tutuuke ku muntu asembayo nga ye Yesu Kristo.
Sasa inamaanisha kuacha maisha ya zamani,
Kitegeeza ffe okuva mu bulamu obukadde,
maisha ya zamani,
obulamu bwe wali otambuliramu edda,
maisha ya Adamu wa kwanza.
obulamu obwa Adamu eyasooka.
Adamu wa kwanza japo kuwa alikuwa amejua ukweli ya kwamba maneno ambayo Eve anamwambia hayakutoka kwa Mungu,
Adamu eyasooka newankubadde nga yamanya nti ebigambo Eva by'ayogera si bituufu,
havitoki kwa Mungu.
tebiva eri Katonda,
Alijua kabisa.
yakimanya nga ddala ge mazima g'amanyi.
Maana hebu tusome kila ambacho Adam anaambiwa na mke wake.
Katuwulire Adamu kye yagambibwa mukyala we.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na haya mambo sisi tukiwa kwenye huduma na tukiwa tumesimama kwenye kazi ya Mungu huwa tunaambiwa na watu ambao hawana wokovu kamili.
Abooluganda, Ebigambo bino bwe tuba tubuuliddwa era tugambibwa n'abantu abatali balokole abatamanyi kigambo kya Katonda.
Hapa tunazungumza juu ya yule mtu ambaye amesimama kwenye uokovu.
Era ffe wano twogera ku muntu ayimirira ku bulokozi.
Haleluya!
Aleluya!
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Abooluganda, kino tukifuna.
Watu ambao wamesimama katika uokovu
Abantu abayimiridde mu bulokozi, abamanyi amazima.
wamejua ukweli. Kuna kitu ninataka nikwambie.
Waliwo ekintu kye njagala okitegeere,
Ukimpinga shetani aondoke,
nti bw'okuba Sitaani agende,
haendi mbali na wewe.
tagenda wala naawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Aleluya!
Biblia inasema,
Bayibuli egamba,
tunasoma
tusoma ekitabo eky'Olubereberye,
Mwanzo 3,
Lubereberye essuula ey'okusatu,
tuanzie penyewe.
tutandikire awo wennyini.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Bayibuli egamba, omusota gwali mukalabakalaba okusinga ebisolo byonna bye yatonda Mukama Katonda.
Sikiliza kitu ambacho nyoka anamwambia Eva.
Wuliriza ebigambo Eva by'abuulira omusota,
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
nti bw'ati bw'agamba Mukama nti temulya ekibala kyonna eky'omuti.
Hebu tusome kwa Kiswahili.
Bannange mu Luswayiri soma, abali mu Luganda musumba basooka weetegeke, tujja kusoma mu Luganda.
Tuone vile nyoka anamuuliza vipi.
3:1.
3 olunyiriri olusooka, Lubereberye.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini?
Katuwulire Oluganda nalwo.
Nani amesikia?
N'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko ze yakola Mukama Katonda. Ne gugamba nti, Eyongere? Mazeemu. N'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko. N'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko Mukama ze yakola. Ne gugamba omukazi nti, bw'atyo bw'ayogera Katonda nti, temulyanga ku muti gwonna ogw'omu lusuku.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeebazibwe.
Huyu nyoka anauliza katika namna ambayo hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema,
Omusota gugamba
anauliza ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
mbu ddala bw'ati bwe yagamba Mukama Katonda nti temulyanga ku muti gwonna, omuti oguli mu lusuku.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nabii wa uongo, mchungaji ambaye hana neno,
Nabbi w'obulimba, omusumba atalina kigambo kya Katonda,
kama anataka akupoteze kabisa.
bw'aba ayagala okukyamya,
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mara nyingi huwa inakuwa ni Bwana alisema hivyo, lakini sasa angalia vile dunia inaenda sasa.
Ajja n'agamba kituufu Mukama bw'ati bwe yayogera, naye naawe tolaba embeera y'ensi kati.
Hata kama wamesema kwamba fungu la kumi ikitolewa inapeanwa, mwenye anatoa ndiye anafaa ale, lakini angalia vile dunia inafanya. So mtu ambaye anapinga maneno ya Mungu huwa anakuja na the new kind of worship, religion au kitu kama hicho.
Omuntu ayagala okukyamya ajja mu magezi ng'ayagala okukyamya okuva mu njogera oba mu kuwaayo, mu ngeri yonna ng'akulaga ebyenkola ennaku zino.
Haleluya.
Haleluya!
Yesu akasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili.
Yesu n'agamba mugende ku nsi yonna mubuulire enjiri.
Akaja mtu na huduma akamwambia, hakuna cha kwenda, nenda unichungie.
Kanisa mahali fulani.
Bannange, gwe ojja kulimba ajja n'agamba nedda, ebyo si kituufu, gwe genda ogulewo ekkanisa wali osumbe.
Anakuuliza ati Yesu alisema nini, tuenende?
Ati Yesu yagamba tugende.
Kanisa lina watu, lina washirika 20.
Gundi ekkanisa erina abantu 20, bawaayo simanyi kiki naki.
Wanatoa sijui nini na nini. Pole, sisungumzi vibaya kuhusu kanisa,
Soogera bubi ku lw'ekkanisa bannange,
lakini kanisa sasa hivi ni watakatifu kuja pamoja
naye ekkanisa ennaku zino abatuukirivu okuŋŋaananga wamu
kufanya vitu vyote shirika.
ne tukolera ebintu byonna awamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na wakitoka pale tena wanarudi katika sehemu za kazi
Ate oluvaawo nga tuddayo ku mirimu gye tukolera,
kutafuta waliopotea.
nga tugenda okunoonya abantu abaabulira mu kibi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa hapa dini mpya imekuja katika bustani ya Eden,
Wano ddiini empya zizze kuva mu lusuku olwa Edeni.
dini ambayo hapa anayehubiri ni nyoka, lakini anasikiliza au anafuata maneno ya mtu aliye nyuma yake ambaye ni Ibilisi.
Kaakati wano tulaba nti no omusota gwogera, naye nga egoberera ebintu ebiri mabega we, mabega we omukulu aliwo ye Setaani.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa watu wanashindwa, dini hizi za kuabudu shetani zilianzia wapi? Hapo ndio zilianza hapo.
Bannange abantu beebuuza, ye bannange eddiini zino ezisinza Sitaani zaavaawa? Wano we zaatandikira, ensibuko yaabwe yeeyo.
Na mtu wa kwanza kuabudu shetani alikuwa nani?
Omuntu eyasookera ddala okusinza Sitaani yali ani?
Eve. Alikuwa Eve. Bwana Yesu asifiwe.
Yali Eva.
Na hatusemi vibaya, lakini kusema kweli, makanisa, kila kanisa sehemu yenye linaamka mpya, wenye wanajaa pale ni wamama.
Ekkanisa yonna bwegulibwawo empya oba ntuufu oba nedda, abasinga okujjula omwo bakyala.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Now,
Kaakati
shetani nyoka alipomwambia hivyo
omusota bwe gwagamba ebigambo ebyo Eva,
Eve akamtolea siri kamili,
kati Eva n'amulaga ebyama byonna,
ukweli, akamwambia ukweli uliokuwa ndani.
n'amubuulira ebyama byonna bye yali nabyo.
Huu ukweli sio wa kumwambia kila mtu. Ukitoka hapa kama mchungaji, ukitoka hapa kama mtu yeyote, usimwambie mtu yeyote ukweli ya kwamba hivi ndivyo neno la Mungu linasema. Hata kwenye utoaji wa fungu la kumi inafaa iwe hivi, sio kila mtu.
Tova wano ogende obuulire ebituufu bino, obuulire buli muntu nti ate mpezi biibino bwe biri bwe biti.
Haswa mchungaji, wale ambao makanisa yao yako karibu.
Era naddala musumba, abasumba abali okumpi wano
Swali la kwanza litakuwa, hawa watu walikuwa wanahubiri nini?
basooka kubuuza, bajja kubuuza abantu abo baali basomesa ki?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Waambie wanahubiri neno.
Gwe babuulire, babuulira kigambo,
Wanahubiri neno vipi? Neno la Mungu.
babuulira ekigambo, kigambo kya Katonda.
Nasikia ati walisema hivi na hivi. Ilitoka kwenye Biblia.
Bakujagamba twawulidde, bagamba bagambe ebigambo babijje mu Bayibuli.
Na akikataa mwambie aende ararue hiyo karatasi kwenye Biblia yake.
N'ogamba bw'obanga ebigambo ebyo tobyagala, genda okuule olupapula olwo olujje mu Bayibuli.
Because we cannot change the truth of the word of God.
Kuba tetusobola kukyusa amazima g'ekigambo kya Katonda.
Hatuwezi badilisha ukweli ulio katika neno la Mungu ili uweze kuingiana na dhambi tunazofanya.
Tetusobola kukyusa kigambo kya Katonda bituukagane n'ebikolwa n'ebibi bye tukola.
Na nimesikia Bishop Benjamin akisema kwamba change has come.
Owulidde Mulabirizi Benjamin, enkyukakyuka zizze,
Yaani mabadiliko yamekuja. Na kama haya mabadiliko yanatoka kwenye neno la Mungu,
era enkyukakyuka ezo zizze mu kigambo kya Katonda.
basi inafaa kufuata haya mabadiliko na nibadilike kikweli.
Naye ate bino birina okugoberera enkyukakyuka ekukyusa.
Tuko kwa sura ya 3 ya shule ya wokovu
Tuli kati mu ssuula eyokusatu mu misomo gino egy'obulokozi.
inayosema Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho.
Kigamba nti Adamu asooka ne Adamu asembayo.
Tuko tuna Adamu wawili.
Tulina baadamu babiri bati.
Wa kwanza Wa kwanza
Eyasooka
na wa mwisho.
n'asembayo.
Sasa Biblia inasema mwanamke akamwambia nyoka.
Bayibuli egamba omukyala n'agamba omusota.
Hapo ndio shida ilianzia.
Kaakati ebizibu byatandikira awo.
Matunda ya miti. Sikiza swali la nyoka lilikuwa msile matunda ya miti yote ya bustani. Shetani, nyoka anauliza, hajui chochote.
Abuuza tamanyi byonna.
Sikiliza vizuri, nyoka anauliza, hana information.
Aha.
Anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
N'abuuza.
Kweli Mungu alisema miti yote ya bustani?
Naye ddala Katonda yagamba tebalya emiti gyonna egiri mu lusuku?
Mtu akitaka kukupata vizuri anakuja na false information.
Kaakati omuntu bw'aba ayagala akukyamya aleeta amawulire ag'obulimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa Eve ambacho angestahili kufanya,
Eva kye yali ayagala kyeteekeddwa akole,
angesema nenda uulize Adamu.
yandigambye musota genda obuuze Adamu y'amanyi ebisinga.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunasikizana watumishi wa Mungu?
Tukkirizagana.
Haleluya.
Aleluya.
So hapa
Wano nno
Eve naye
Eva wano n'addamu bw'ati.
akasema matunda ya miti. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula.
Omusota yagamba
Nyoka akamuuliza, ati matunda yote hamustahili kula?
n'abuuza nti mpozi ebibala bino byonna mu lusuku tetukkirizibwa kulyako?
Haleluya.
Aleluya.
Swali ni kwa nini tunazungumza kuhusu kula kula kula, na tukikuja upande mwingine, jaribu la kwanza ambalo Yesu Kristo analipata linahusu kula?
Kakitegeeza lwaki twetooloolera ku kigambo kino kyakulya kulya, ne bwe tutuuka ku Mukama waffe ayogera nnyo ebintu ebyokulya,
Kwa sababu tunazungumza kuhusu chakula chenye ukila unapata uzima wa milele, na kuna chakula ambacho ukila unapata mauti ya roho.
kubanga tufuna kino, waliwo ebyokulya bwe tulya ne tufuna obulamu, ne wabeerawo ebyokulya bw'olya tufuna okufa.
Tunaelewana?
Awo tutegedde.
Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi mkate wa kweli,
Yesu mwennyini agamba nze mmere ya bulamu,
na mwenye atakaye nila atapata uzima tena uzima tele.
era buli alya ku mubiri gwange anaafuna obulamu obutaggwaawo.
Kwa nini tunazunguka tu pale kwa kula kula kula?
Lwaki twetooloolera awo aw'okulya kulya kulya?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Amiina.
Tuna maneno ya kusikiliza. Hapa tunazungumza kuhusu kitu kinachokuingia.
Wano nno tulina ensonga ez'okuwuliriza, twogera ku bintu by'owulira.
Kinaweza kikaingia kupitia masikio,
Biyinza okuyingira ne biyitira mu kutu kuno,
kwenye macho
ne biryoka biyitira mu maaso, ate ne wabeerawo ebiyitira mu kamwa ko.
na kwenye mdomo. Ndio maana hii milango yote inafaa ifungwe,
Era ky'ovudde olaba ebitundu bino byonna byagala bisibibwe,
iwe tu inapokea kutoka kwa Bwana.
era obe ng'olindirira okuwulira okuva eri Katonda mwene.
Sikiliza watumishi wa Mungu.
Abooluganda muwulirize kino.
Mwanamke Hawa akafungua sikio lake kwa nyoka.
Mwanange omukyala ono Eva n'aggulawo okutu kwe eri Eva.
Ukiwa sehemu yoyote penye wanafundisha neno la Mungu, fungua masikio yako kama hilo neno ni la kweli. Iwapo unaliona kuna tashwishi, funga masikio yako.
Era bw'ebanga oli wantu wonna ng'owuliriza ekigambo kya Katonda, ggulawo okutu kwo. Naye bwe wabeerawo ekintu kyonna ekirimu amatankana, ziba okutu okulala.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Amiina.
Sijui kama watumishi tunapatana vizuri.
Simanyi obanga tukwatagana awo.
Hawa akaendelea kumwambia nyoka, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguze, msije mkafa.
Eva n'agamba nti nno ebibala byonna eby'omu lusuku tebatugaanye okulya, ate tetukwatako.
Eva alikuwa na ukweli au hakuwa na ukweli?
Bannange, wano Eva yayogera mazima oba bulimba?
Alikuwa na ukweli au hakuwa na ukweli?
Awo yalina amazima oba bulimba?
Anachomwambia nyoka ni ukweli au sio ukweli?
By'abuulira omusota bituufu oba si bituufu?
Na hili neno lilitoka kwa kinywa cha nani?
Era ebigambo bino byava mu kamwa kaani?
Cha Mungu.
Ka Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tutegeeragana wano.
Sikiliza kila ambacho nyoka alimwambia.
Wuliriza omusota kye gwabuulira Eva.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Omusota ne gugamba omukyala,
hakika hamtakufa.
mazima ddala temujja kufa.
Sijui kama tunaelewana.
Simanyi kabanga tukitegedde kino.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama,
Hakika, shetani anasema hakika.
wano Sitaani agamba mazima,
Kwa mambo ya Mungu anasema ati hivi ndivyo Mungu alisema kwamba hamstahili kula matunda yote yaliyo katika bustani.
n'agamba era
Kwa ya Mungu anasema ati, lakini yake kwa sababu anasisitiza anasema hakika hamtakufa.
agamba mbu Katonda agambye temulya ku bibala byonna ebiri mu lusuku luno, naye kambabuulire ku bibye agamba amazima temujja kufa.
Na akasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
N'agamba mazima ddala mbabuulira nti nno Mukama Katonda akimanyi, olunaku lwe munaalyako ku kibala kino maaso gammwe gajja kubikkuka era mujja kutegeera ebituufu n'ebitali bituufu.
Sio vibaya kusikia mtu akisema Bwana asifiwe.
Si kibi kuwulira ng'agamba nti Mukama yeebazibwe.
Hii statement ya kwanza ya shetani ya kusema hakika hamtakufa,
Sitatimenti esooka agamba ddala temujja kufa.
Bwana Yesu asifiwe, haikumshtua Eva.
Mukama yeebazibwe. Bino byonna tebyakanga Eva.
Kilichomshtua Eva,
Ekyakanga Eva wano,
kilichomfanya Eva akose kuamini lile neno la Mungu
ekyawa Eva aleme okukkiriza ekigambo kya Katonda, ekitundu kyakubiri.
ni hii sehemu ya pili. Na ndio maana Bwana asifiwe, sipendi sana iwe salamu
Bannange, kyenva saagala nnyo mukozese ekya Mukama yeebazibwe mbu kye kunze, naye ku ggwe simanyi.
kwako, sio kwako, kwangu. Si ati kila mtu anasema Bwana asifiwe ana neno la kweli.
Si buli agamba nti Mukama yeebazibwe nti alina ekigambo eky'amazima.
Kama shetani pia hapa tunamsikiliza anahubiri, anasema Mungu, lakini chenye anasema ni tofauti na Mungu, basi tujue shetani pia anaweza akahubiri.
Era kyova olaba obanga ddala n'ono omukyala yayogera ddala ng'olowooza nti kyayogera kituufu, ne Setaani alabika nga ekigambo.
Umesikia hapo shetani akijisifu yeye.
Owulira wano nga Setaani naye yeegulumiza,
Yeye pia anasema Mungu. Kwa statement zake anataja nani? Mungu.
era mu bigambo bye kuliko ebigambo bya Katonda.
Unaweza kuwa mchungaji japo kuwa unahubiri, lakini wewe ndani mwako ni shetani anakutumia kupoteza watu.
Oyinza okuba musumba naye nga mu ggwe tewali Katonda, Setaani akukozesa okubuza abantu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tukkirizagana awo.
Shetani anasema hakika hamtakufa.
Setaani agamba mazima temujja.
Na akataa. Lakini sasa mara nyingi mambo ya shetani huwa yanakuwa yanakufuru Mungu, lakini usipochunguza sana huwezi ukajua kama yanakufuru Mungu.
Amazima ddala emirundi mingi Setaani mu bigambo bye aba ng'asekerera Katonda, naye ate bwe weegendereza nnyo tojja kumanya ng'asekerera Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sikiliza watumishi wa Mungu.
Wuliriza owooluganda.
Eva hakuwa anajua mabaya, alikuwa anajua tu mema.
Kaakati Eva yali tamanyi bubi, amanyi birungi byokka.
Lakini hapa shetani anamweka kwa hanging.
Kaakati laba Setaani amutadde ku lusuubo,
Anamwambia utajua mema na mabaya.
amugambye kati omanyi kati soolyako ojja kumanya ebituufu n'ebitali bituufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Lakini yeye amekuja na kampeni ya mabaya.
Naye ye n'ajja n'enteekateeka ze ez'obubi.
Tunaelewana?
Tukkirizagana awo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa sehemu ya sita ndio unaona decision. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Ekitundu ky'omukaaga kyogera nti omukyala n'alaba ng'omuti guli n'ekibala nga kisanyusa amaaso, omukyala n'asalawo n'agulyako n'atwalirako ne bba.
Wengi tumeishi tukijiuliza hili tunda lilikuwa nini? Hiki ilikuwa nini? The thing is, hili lilikuwa ni neno la upotofu, neno la kupotosha.
Emirundi mingi twebuuziza bannange ekibala kino oba muti guno gwali muti ki? Naye amazima gali nti n'ekibala gaali ebigambo ebibuza.
Tutawajua kwa matunda yao, tutajua kwa kile kinachotoka ndani mwao.
Tujja kubategeera, tujja kubamanya ku lw'ebibala ebibavaamu.
Tumekuwa na dini za kupotosha watu, wanataka wachambue hii sehemu ya tunda na wanafananisha na kitu fulani. Hakuna, huo ni upumbavu. Ukweli ni kwamba hii ni dini imeanza na dini, characteristic ya dini au tabia ya dini ni lazima iwe na what we call it, statement of faith, yaani neno la imani. Mnaamini katika nini? Mnaona dini imeanza duniani,
Kakati eddiini nnyingi nnyo,
dini ya kupinga Mungu imeanza duniani.
eddiini ezinyooma eziwakanya Katonda zaatandikibwa mu nsi nga bageraageranya n'ekintu ekirala ekitali kituufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Tukiwa Tanzania tukapata Dar es Salaam, tukapata watumishi wa Mungu wengine wanafundisha mafundisho ya potofu kabisa.
Twali e Tanzania ne tusanga abooluganda abamu nga bayigiriza enjigiriza enkyamu.
Yaani kuna ujinga fulani ambao watu kwa kutokusoma Biblia waelewe wanaleta vitu vyao.
Waliwo ebintu ebimu mu Bayibuli muno ku lw'obutayiga bulungi ekigambo Katonda ne bayingizaamu ebigambo ebyabwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Assignment ambayo Mungu aliwapa Adamu na Hawa ilikuwa wazaane wajae duniani.
Era omulimu Mukama gwe yawa Eva ne Adamu nti nno bazaale bajuze ensi.
Hiyo haikuwa dhambi.
Kaakati ekyo tekyali kibi.
Kitu kibaya kilikuwa ni
Ekintu ekyali ekibi kyali kino.
Bwana ndani mwao alikuwa ameweka device ya kuwafanya wajue mema tu, wala hawakuwa wanajua baya lolote, walikuwa wanajua tu mema.
Mukama yali abataddemu enkola ey'okumanya ebirungi byokka, so si okumanya n'obubi.
Shetani akaja na kuanza kufundisha akili zao vitu vinavyoonekana kuwa vizuri kwa macho na vya kutamanika, lakini vinamkufuru nani? Mungu.
Setaani n'ajja n'enkola ey'okubalaga ng'eriyo ebintu ebirungi ebisanyusa amaaso naye nga binyoomoola.
Sijui kama tunapatana vizuri.
Simanyi nga tukwatagana.
Shetani anakuletea vitu ambavyo ukiona vinatamanika tena ni vizuri, ili uviingize katika akili yako.
Setaani akuleetera ebintu ebirabika obulungi ate ebisanyusa olyoke oyingize mu bwongo.
Sasa neno
Kati ekigambo kino ekyokulya, ekigambo ekyokulya
kula linamaanisha ni kutwaa hiyo information
kitegeeza okutwala obubaka buno
na unaiweka kwenye akili yako
n'olyoka oteeka mu bwongo bwo
na unaanza kuifikiria kila wakati.
n'otandika okulowooza ku kintu ekyo ebiseera byonna.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ndio maana kabla hujajua usherati, kama hata mtu hajajua usherati, mama akipita hapa hana shida, anakusalimia tu na anapita, anajua mema peke yake.
Omuntu nga tannaba omuntu nga tannaba obwenzi,
Sasa shetani akija na mbegu ya usherati aweke hapa,
Setaani bw'aleeta ekirowoozo ky'obwenzi n'akusimba muno.
mama akipita unaona anapitisha na macho.
Kati maama bw'ayita wano ng'otandika kugobereza maaso.
Shetani anaweka mbele kitu cha kuangalia kwa macho na kuanza unaanza kukitamani.
Kaakati ye Setaani ateeka amaaso ekintu ky'olaba ne weegomba n'okiraba.
Tusome hii statement tuielewe vizuri.
Kaakati katusome ebigambo bino tubitegeere.
Biblia inasema
Bayibuli egamba
mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, oh, kumbe
omukyala bwe yalaba ng'ekibala kiri kisanyusa amaaso ate kirungi kyakulya, n'agamba, mpozi bwe biti bwe biri.
imemwingia kwenye akili.
Ebigambo ebyo babadde bimuyingidde mu bwongo.
Shetani kitu ambacho anajaribu sana kwenye maisha yako ni akuingize, ainstall kitu fulani kwenye maisha yako ambacho atatumia.
Control maisha yako kila wakati.
Setaani ayagala ateeke ekintu kyonna mu bwongo bwo alyoke asobole okukozesa okufuga kuyitira mu bwongo bwo.
Sasa ameweka ndani ya Eva dini mpya,
Kaakati laba wano mu Eva ataddemu ddiini empya,
dini ya kupinga Mungu
ddiini ey'okuwakanya Katonda
kwa kufuata vitu vya kutamanika,
ng'agoberera ebintu ebyegombesa,
vitu vinavyofurahisha na kupendeza macho.
ebintu ebisanyusa ate ebyegombesa amaaso.
Pastor Bernard, tuko sawa?
Bernard, otuwulira bulungi?
Tunaenda wote pamoja.
Tugendera wamu.
Sasa mtu asikudanganye hata sehemu yoyote ya kwamba Adamu sijui na nyoka nini kilitokea au nini na nini, hakuna.
Omuntu aleme kubalimba, ate omanyi tebyali bwe bityo, Eva n'omusota baakola kino, ebyo bwa bulimba.
Ukweli ni kwamba nyoka hapa anatumiwa na shetani,
Amazima amatuufu gagamba era Adamu ne Eva baakozesebwa Setaani,
na sio nyoka anayefanya hii kazi.
si musota alikola bino.
Biblia inasema ni yule ibilisi wa zamani
Bayibuli egamba nti ogusota ogw'edda
anayedanganya ulimwengu.
oyo agenda ng'alimbalimba ensi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Sasa huyu nyoka ametumiwa na shetani kuleta information ambayo inapingana na neno la kweli la Mungu.
Kaakati ono Eva bamuwa ebigambo ebiwakanya kigambo kya Katonda.
Sikiliza.
Wuliriza bino.
Unapoona mwanamke anaona hili tunda au huu mti ni wa kutamanika tena wafaa kwa chakula, anakumbuka chochote cha Mungu?
Kati Eva
Kuna kitu chochote cha Mungu anakumbuka?
bw'alaba ekitonde kyonna nga kino kisanyusa ate nga kyakwegombesa, alina kyalowooza kyonna eky'obwakatonda.
Yohana 10:10 anamwambia kazi yake ni kuja kuiba, kuua na kumaliza kabisa.
Yokaana 10:10 agamba omubbi ajja wabula okubba, okutta n'okuzikiriza.
Imagine saa hii tu Eve amesema tu kwamba Bwana alisema tukila tutakufa. Saa hii tu, saa hii.
Kati kati Eva ava mugamba, ffe baatugamba bwe tulya ku muti guno tujja kufa.
Hiyo information. Hiyo information imeenda wapi? Saa hii, saa hii tu.
Kati dakika yennyini eno ate obubaka buno bugenzeewa?
So inatusaidia tukienda katika Petro, Biblia inatuambia kwamba shetani anajua muda wake.
Kaakati bitugamba mu byawandiikibwa nti Setaani amanyi obudde bwe,
Akikupata hakuachi mpaka mmalizane, tena hataki achukue muda mwingi.
era ye bw'akusanga akunyigiriza akuleke, naye ng'amanyi alina biseera bitono.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tumeelewa sasa?
Awo tutegedde.
Eve, imagine amesahau kabisa.
Bannange laba Eva ebintu abyerabiddemu kati.
Na cha kushangaza akabeba ujumbe mwenyewe, ujumbe huo huo akaja akamshirikisha mume wake
Ate ekyewuunyisa n'asitula obubaka n'aleetera mwami we,
wa uongo.
ate bubaka bwa bulimba nno.
Na Biblia iko short and clear, inasema na Adamu naye akafanya nini? Akala pasipo kuuliza huu ujumbe umetoka wapi.
Wulira mwami Adamu naye n'atabuuza byonna n'akkiriza n'alya.
Pasipo kuuliza umetoa wapi.
Ate obutabuuza n'ogamba gundi bino bijeewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa haya ni mambo ya kiroho.
Ebyo bintu bya mwoyo.
Tunazungumza kuhusu neno la Mungu na neno ambalo shetani alileta duniani.
Twogera ebikwatagana n'ekigambo kya Katonda n'ekigambo Setaani kye yaleeta mu nsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hapa hatusemi kwamba mwanamke akileta chakula nyumbani na wewe mwanamume unalala ni shida. Hakuna shida, wewe kula chakula.
Kati tetugamba nti mukyala bw'aleeta emmere nga gwe weebase mbugaana, gwe lya buli tolindirira.
Hapa tuko kwa neno la Mungu.
Twogera ku kigambo kya Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Lakini ukweli ni kwamba, sikiliza mtumishi wa Mungu, ukisikia neno la Mungu linazungumzwa mahali,
Naye amazima ge gano, wuliriza bino. Bw'owuliriza ekigambo kya Katonda nga kibuulirwa awantu, sooka obuuze ensibuko.
uliza the source. Kama mwenye anafundisha anasema vile nilisoma mahali, toroka hapo mahali, toka hapo.
Era bw'owulira ng'oli agamba nti ebyo bye nasoma egindi biveemu, dduka.
Kama mwenye anafundisha anasema huu ni ufunuo kutoka kwa Mungu, kaa na huyo mtu, tembea na yeye.
Bw'owulira ng'agamba bannange obubaka buno Mukama yabumpadde, tuula owulirize.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunaelewana?
Awo.
Mtu yeyote akikufundisha kitu chochote na hakiko ndani ya Biblia, wachana na huyo mtu.
Muntu yenna bw'asomesa ekigambo kyonna nga tekiva mu Bayibuli, omusajja muleke, ebigambo biveemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hebu niwaulize watumishi wa Mungu.
Kambabuuze ekibuuzo.
Shetani kwa Hawa alikuwa anamhubiria au anampea, anamhadithia?
Kaakati wano Sitaani yali abuulirira?
Alikuwa anamhubiria au anamhadithia?
Kaakati
Alikuwa anamhubiria because he has quoted
yali amubuulirira. Wano kati ssebo alina n'ennyiriri,
and he is mentioning God.
era ali mu kwatula ne Mukama, alinga abuulira kigambo nga kirimu Katonda.
Na zamani ilikuwa ukiambia mtu Mungu mmoja, huyo mtu anaamini tu ni nini? Ni ukweli.
Edda bw'owuliranga omuntu aba byenjogera mazima mu Katonda nfiira mu kereziya, ng'omanya ayogera mazima.
Hebu niwaulize, neno hakika linamaanisha nini?
Kambabuuze kino, ekigambo mazima kitegeeza ki?
Neno hakika linamaanisha nini?
Nti omuntu bw'agamba kyenjogera mazima ddala mu Katonda, omanyi nga byayogera bituufu.
Inaweza kuwa kusema ukweli, si ndio?
Oba agamba nze mu kwogera mazima ddala,
Na isipokuwa hivyo unaweza sema Mungu mmoja, si ndio?
naye mu ngeri ng'agamba mazima ga Katonda okufiira wano.
Haleluya.
Gamba amiina.
Lakini wewe tu pia wewe mwenye tumekuwa na wewe hapa tukisoma Biblia, shetani alikuwa anadanganya au anasema ukweli?
Kaakati wadde ggwe nga tubadde tusoma, setaani yali alimba,
Lakini neno lake anaweka hakikisho, anasema hakika.
naye Setaani mwennyini anyweza n'agamba mazima ddala kye ŋŋamba kyekyo.
Nani amejua tabia ya shetani sasa?
Ani ategedde empisa n'enkola ya Setaani kati?
Nani anaamini kuna dini ya shetani hapa duniani?
Ani akkiriza nti mu nsi muno mulimu eddiini ya Sitaani?
Dini hiyo inakuja kwetu kwa kuongeza mambo fulani ambayo Mungu hakusema kwa maisha yetu.
Era eddiini eyo erina byeyongerako Katonda by'atagamba mu bulamu bwaffe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kuna mtumishi umepata kitu hapa?
Owooluganda yenna afuna bintu bino wano.
Hii information.
Amawulire gano,
Okay, mti ambao Mungu anamwambia Adam
omuti Mukama Katonda gw'agamba Adamu
ni wapate kutoka kwa huu mti.
bafune okuva ku muti guno.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Huu mti wa uzima,
Omuti ogw'obulamu,
mti unaopeana uzima.
omuti ogutuwa obulamu.
Hatuzungumzi sasa kuhusu chakula cha mwili huu.
Bannange, twogera ku bigambo bya kulya bino by'omubiri,
Huu mti unaotoa uzima, chemichemi za uzima wa roho.
twogera ku muti oguleeta obulamu, oguleeta obulamu obw'omwoyo.
Tunachozungumzia huu mti tunauona katika Agano Jipya,
Kaakati twogera ku muti guno bye tulaba mu ndagaano empya.
ya kwamba usipokuwa connected na huu mti hauna uzima rohoni mwako.
Yako nti no mazima bw'otokwatagana na muti guno ogw'obulamu oba tolina bulamu.
Huu mti tunazungumza kuhusu Yesu Kristo.
Era omuti guno gwe twogerako mu ndagaano empya ye Yesu Kristo.
Na hiki tunachozungumzia ambacho Adamu anakipoteza au Eve anapoteza na kufanya Adamu pia apoteze ni wokovu.
Kaakati ebyo byonna ebiwa Setaani okulimbalimba abantu ate naye n'abuzaabuzibwa nga bwe bulokozi.
Ndilo tunda ambalo tunazungumzia, tunda linalokupea uzima kila wakati.
Bye bintu bye tuli kwogerako. Nti nno ekibala ekikuwa obulamu,
Ndani mwako unabubujikwa na uzima.
na obulamu bwo buli ssaawa obeera
Ukiwa na wokovu ndani mwako kuna uzima.
bw'obanga olina obulokozi mu bulamu bwo oba oli bulamu.
Sasa hili
Kati ekibala kino, era ekibala kino,
tunda, wakati tu Adamu alionja hili linalotoka upande mwingine,
bannange, oyo Adamu bwe yalega ku kibala ekiva ku ludda luli,
alimeza lenye linabeba kansa,
era mazima awo yamira n'afuna mu kansa,
akameza linalosababisha mauti.
n'alega ekintu ekireeta okufa.
Biblia inasema ya kwamba kwanza unatangulia wa ndani,
Bayibuli n'egamba nti no esooka kutandikira munda,
akafa ndani kwa ndani.
era yasookerawo Adamu okufiira munda mu mwoyo.
Nani anaelewa tunachozungumzia?
Ani akitegeera Bino nga setaani akuleetera kino, akuleetera kiri, ng'akulimbalimba.
Gari ndio hili hapa.
Olaba emmotoka yiino.
Kubali kuhubiri huu ujumbe.
Kkiriza oyogere ebyobulimba bino.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ehe, maisha mazuri ndio haya hapa.
Laba obulamu obulungi buubuno.
Kubali tu kueneza injili inayofanana hivi.
Kkiriza obuulire enjiri enkyamu.
Maisha mazuri haya hapa.
Obulamu buno obulungi bwonna ojja kububeeramu.
Tunachotaka ufanye ni utangaze kuwa mwanaume aoe mwanaume mwingine.
Kye twagala gw'okole kwe kubuulira nti bannange omusajja tawasa musajja munne.
Na mpumbavu mwingine
Naye obusiru obulala,
ni pepo fulani linasimamia dini fulani.
we waliwo omuzimu omulala oli kukulembera eddiini gundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mimi siwezi kuwa mpumbavu kwa namna hiyo ya kwamba niweke tick kwa mwanaume kumuoa mwanaume mwingine.
Sisobola kubeera musiru asembayo mbu nteekeko nti kituufu omusajja kuwasa musajja munne.
Ya kwamba na sasa ikabadilishwa tena wakasema sio vibaya, wao pia wana haki yao. Upumbavu, mimi siwezi fanya huo.
Ate ne balyoka basigako bulungi.
Dhambi haipakwi mafuta.
Mbu kaakati abo nabo balina eddembe lyabwe.
Dhambi hata ipakwe mafuta ing'ae vipi, hiyo ni dhambi tu.
Ekibi kibeera kibi, oba onookisiiga amafuta genkana kiba kibi.
Hata iwe inang'aa, ndani yake Biblia inasema mshahara wake ni nini? Ni mauti.
Ne bw'ebanga etukula bulungi, Bayibuli egamba empeera y'ekibi kwe kufa.
Na ukiwa hapa na una mpango wa kuoa mwanaume mwenzako au ni mwanamke na unataka kuoa mwanamke mwenzako, uje tukuombee. Hilo ni pepo linatembea duniani sasa hivi.
Kaakati bw'abanga oli wano nga weetegeka okuwasa musajja muno oba mukyala naawe weetegeka okuwasa mukyala muno, ogwo gwe muzimu ogutambula mu nsi kati.
Unajua saa hii kuna tu watu fulani na wasimamizi wa dini fulani mbalimbali,
Manyi ennaku zino waliwo abantu abakulu b'amadiini,
kazi yao ni kusaini tu, kuweka tick, kuweka kidole,
mulimu gwabwe kuteekako ekikumu na kukkiriza,
kwa sababu wao wenyewe ni agents wa shetani.
kubanga nabo bennyini be babaka ba Sitaani.
Agent wa shetani tunamjuaje?
Ate agenti ba Sitaani tubamanyirawa?
Nikwambie wewe uoane na huyu upumbavu wa hali.
Era bakugamba bugambi gundi otawaanira ki okunoonya omukyala?
Kama huyo si shetani ni nani?
Omusajja wuuno, twala oyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
So information kama hizo na zingine ndizo zilimpata Eve.
Ensonga n'amawulire ng'ago z'ensonga ezasanga Eva.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na akamfanya Adamu pia akawa vivyo hivyo.
Kaakati laba ne bisanga n'Adamu naye omutegeevu naye ne bimutwaliramu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Biblia inatangaza vizuri ya kwamba mwanamke akafanywa kuwa kiumbe nini?
Bayibuli eyogera bw'ati.
Dhaifu.
Bayibuli eyogera nti ekyo ne kifuula omukyala okuba ekitonde ekinafu,
Maana hicho ni kipande cha mwili.
kubanga kyali kitonde kya mubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa watu wengi tunaamini ya kwamba nini na nini na nini.
Abantu bangi tukkiriza nti bino na biri na biri.
Kisikia kwamba huu mwili wako vile uliumbiwa hivi,
Wulira nti omubiri gwo nga bwe gwatondebwa bwe gutyo,
unafaa kufunga mashimo yote ambayo shetani anaweza akapitia.
waliwo w'oteekwa okuziba wonna w'omanyi nga setaani asobola kuyitirawo.
Wewe kwa maisha ya kawaida unapenda nini? Kwa maisha tu ya kawaida, sema tu.
Mu bulamu bwo bwa bulijjo, wamu owooluganda, kiki ky'osinga okwagala?
Unapenda nini? Ehe.
Ku bulamu buno bwa bulijjo, si bya mwoyo nnyo owooluganda. Omusajja ayagala abeere mu bulamu obweyagaza.
Maisha, kuvaa. Na unapenda uwe na nini sana hasa kwa maisha?
Kiki ddala ky'oyagala mu bulamu bwo?
Nini?
Omusajja ayagala alye bulungi, ayambale bulungi, kyeyayali
Kuvaa vizuri, kula vizuri. Sawa, kuvaa vizuri, kula vizuri.
okwambala bulungi, abeereko ne ssente.
Uwe na mali. Very good. Na ukitangaza hivyo, basi kusema kweli, kuna mtu yeyote amewahi kuapproach akakwambia nikupee mali ufanye hivi na hivi?
Weebale. Era bw'oyogera ebyo, mazima mu butuufu, waliwo bw'ofunako omuntu akugamba nti bannange kola bino nze sumulula kireme kireme.
Sawa. Kuna mtu yeyote amewahi kuja na mali akakwambia fanya hivi na hivi?
Gwe wali osinkanyeko omuntu aze n'agamba George obonaabona bwereere, wandibadde okola kino na kino ofune ku bugagga.
Bado.
Tanaba.
Biblia inatuambia tukisoma katika sura ya 5 utapata kwamba tukijifunza somo la lililo katika sura ya 5 inasema your tackles hands sky.
Kyansika ebyo tubisanga
Now, Obstacles harms life. Tukisoma hilo funzo utapata kwamba if you've not been shipwrecked, kama hujawahi jaribiwa, ndio hapa mbele vile unapata ukweli hivi utajaribiwa.
Mu ssuula ey'okutaano tujja kusanga nti n'emiguwa gyo gisumulukuse bw'ebanga togendangako n'ofuna ekizibu mu lyato.
Unapenda nini kwa maisha ya kawaida?
Owooluganda, kiki ky'ofuna mu bulamu bwa bulijjo?
Kitu tu chenye unatamaningi uwe nacho.
Obulamu buno obwa bulijjo kiki kye weegomba?
Pesa.
Sente.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kitu tu ambacho unatamani uwe nacho,
Omusajja ayagala abeereko ne sente.
hicho ndicho shetani
Ekyo Setaani ky'agenda okukozesa.
anakitumia ku access maisha yako.
Agenda kukozesa ekyo alyoke akuwangule.
Wakati shetani aligundua kwamba Kristo ana njaa,
Setaani bwe yamanya nti no Kristo ajjudde.
hebu tusome hapo.
Tusomewo.
Tunazungumza kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho.
Twogera ku Adamu asooka n'Adamu owokubiri.
Wa kwanza, shetani alitumia udhaifu wake akapata huyu jamaa na akapoteza urithi wake.
Adamu asooka, Setaani yakozesa obunafu bwe n'alyoka asobola okutunda obusika bwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunaelewana vizuri, watumishi wa Mungu?
Tukkirizagana.
Tusome Luka 4.
Ebyolwokuna.
Luka 4.
Luka 4.
Sikiza. Huyu wa kwanza alijaribiwa vile huyu wa mwisho Kristo alijaribiwa.
Oyo asooka era ng'oli asooka bwe yakemebwa.
Na mjaribu alikuwa yule yule.
Ate oli omukemi yali omu oli.
Sijui kama tunapatana vizuri.
Bannange simanyi obanga tukwatagana.
Nyoka ndiye alimjaribu Adamu kupitia Hawa.
Era omusota gwakema Eva kuyitira mu
Tena nyoka ndiye alimjaribu Yesu akiwa ameenda jangwani au nyikani kufunga.
era omusota gwe gumu oguli kukema Mukama waffe nga Mukama waffe agenze kusiiba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Tunaelewana vizuri, watumishi wa Mungu?
Wano tutegeeragana bulungi.
Hapa tunazungumza kuhusu mjaribu ambaye ni shetani.
Kaakati ndi kwogera ku oli omukemi gwe tuyita Sitaani.
Na akatumia mbinu ile ile aliyoitumia kwa Adamu wa kwanza.
Era akozesa enkola y'emu nga bwe yakozesa ku Adamu asooka.
Lakini Pastor Paul hapa ilikula kwake.
Naye ate wano bannange bwe yatuuka ku Yesu yatomera.
Kwa Yesu ilikuwa ngumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Hapa tunazungumza kuhusu urithi.
Wano kati twogera ku busika.
Urithi
Obusika
katika shamba au bustani ya Eden.
awo nno mu lusuku olwa Edeni,
Kila kitu sehemu hiyo kilikuwa chini ya Adamu.
buli kintu kyonna mu kifo ekyo kyali wansi wa Adamu.
Nani anaamini hivyo?
Ani akkiriza ebigambo ebyo?
Tunalala.
Bannange mwebase, naddala Baganda. Bannange njagala muzuukuke.
Sasa kuna nini? Oh, sawa.
Bannange muzuukuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Sasa tusome katika Luka 4.
Luka essuula 4,
Neno la Mungu linasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
ekigambo kya Mukama.
Hapo tu, hapo tu. Soma mtumishi.
Awo Yesu bwe yajjula Omwoyo Omutukuvu n'akomawo ng'ava ku Yorudaani. Omwoyo Omutukuvu n'amutwala mu ddungu, n'amalayo ennaku 40 ng'akemebwa Setaani.
Hapo tu, hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Biblia inatuambia Yesu alikuwa amejawa nini?
Bayibuli egamba Yesu yali ajjudde ki? Mwoyo Mutukuvu.
Roho Mtakatifu.
Mwoyo Mutukuvu.
Roho Mtakatifu ukijazwa unaanza kupata ukweli.
Mwoyo Mutukuvu bw'akujjuza
Watu wengi huwa wanajiuliza, nitajuaje kama nimejazwa Roho Mtakatifu?
Abantu bangi beebuuza, bannange manyira ku ki nga nzijuziddwa Omwoyo Mutukuvu?
Ukiona neno kama hili linaendelea na uko sawa nalo, jua kwamba ndani mwako kuna Roho Mtakatifu, ndiye anataka apokee ili azidi kukupea ufunuo zaidi.
Era bw'owulira ng'ofuna obubaka nga buno gwe n'ogamba aha, n'owuliriza, omanya nga Mwoyo Mutukuvu ayagala ofune bino.
Na ndio maana ukiona tu umeketi,
Bweraba entebe zino,
hivi viti vilikuwa na watumishi hapa.
bannange jjo entebe zino zonna zajjudde.
Hivi viti vilikuwa na watumishi.
Abantu bonna baabadde wano abaweereza.
Lakini ukiona vinaanza kubaki hivi,
Naye gundi bw'olaba ng'entebe zitandise okusigala njereere,
hakuna kutumia mbinu yoyote, ni neno lenyewe inatumika kama
Kaakati tewali kye tukozesa, naye ekigambo kyennyini kye kiri mu kukuŋŋunta.
Hapa hatuna kupeana mtihani kwamba tukupee mtihani ufanye na tusahihishe, hapana.
Ffe tetulina wano bigezo nti munnange tukuwe ebigezo tulabe bw'okola.
Hivyo vinafanyika kwa Bible school, maana wote wanafanana.
Ebyo bikolebwa eyo mu Bible school kuba bonna benkana bafaanana.
Hapa ni neno lenyewe, sentensi kwa sentensi, neno kwa neno, lenyewe ndo linatumika kama kichungi hapa.
Naye ffe wano tukozesa kigambo kya Katonda, ekigambo kyokka kye kikuŋŋunta kigambo ku kigambo.
Na tusitarajie kwamba tutakuwa wengi, na itazidi kuwa mbaya mbaya vile tunaendelea.
Era tebasuubiza nti bijja kuba bulungi, bijja kweyongera bubi na kubeera bubi nga bwe tweyongera.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu,
Bw'ebanga wajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu,
wewe ndio sasa shetani anaanza kutafuta.
gwe kati Setaani gw'anoonya.
Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu Roho aliwahi kuwa mbinguni,
Kaakati amanyi nti n'omwoyo tabangako mu ggulu.
na ukweli wote wa mbinguni Roho anaujua.
Era amazima gonna g'eggulu omwoyo mutukuvu.
Sasa Roho ataendelea kukupea ukweli,
Era omwoyo yajja kwongera okubikkulira amazima.
na hicho ndicho kitu ambacho shetani hakipendi kabisa.
Era ebyo bye bintu Setaani by'atayagalira ddala.
Sasa unaona, Biblia inatuambia wakati Yesu ni mchanga,
Kati olaba Bayibuli etugamba nti Yesu bwe yali akyali muto,
shetani tu anapitia kwa Herode huko auwe, Roho anamponya.
Setaani wuuyo n'ayitira eri Herode, Mukama n'amulokola.
Hapa Kristo anaendelea kukua.
Wano kati Kristo agenda akula.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kama wewe bado ni mchanga kwenye wokovu,
Bw'obanga okyali muto mu bulokole,
sio shetani mwenyewe anakuja kwako,
bannange si Sitaani mwennyini yajja,
anatumia agents wake.
atuma baajenti be.
Niliona nikiwasihi kwamba ombeni sana usiwe chini ya askofu mwenye anatumiwa na shetani.
Era kyenvudde mbasaba bulijjo nti saba nnyo oleme kubeera wansi w'omulabirizi akozesebwa Sitaani.
Omba, sisemi kwamba ufanye chochote. Omba Mungu akwambie kama kweli huyo askofu unafanya naye ni wa kweli, bure utapotea.
Nze sigamba omuveeko, naye gwe saba nnyo olabe ng'omusumba omulabirizi ali waggulu wo akozesebwa omwoyo wa Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tukkirizagana wano
Kwa sababu huyo mnaweza kuwa mmeshikana na kumbe hayuko kabisa kwenye hili neno.
kubanga tuyinza okuba nga mukontana kubanga takwatagana na kigambo kino.
Shetani anatumia mtu kukupoteza.
Setaani akozesa muntu muno okubuza.
Kwa nini anafanya hivyo?
Lwaki akola bino?
Kwa nini shetani aliona huyu, aliona apitie kwa Herode auwe vijana?
Lwaki Setaani yalaba? Lwaki yayitira eri Kerode atte abaana b'obulenzi bonna?
Herode alifikiri kwamba akiua ndio ataendelea kupanda kuwa kutawala.
Herode yamanya nti Yesu Kristo bw'attibwa ng'akyali muto ng'ajja kweyongera mu bukulembeze.
But he did not know that he was being used by the devil.
Era yali tamanyi nti no yali akozesebwa n'omulabe Setaani.
Shetani yeye ameona chenye Yesu atafanya.
Setaani ategedde byonna Yesu by'akola.
Herode yeye ameona tu ufalme wa hapa duniani.
Ye Kerode alaba obukulembeze bw'omu nsi muno.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Shetani aliona chenye wewe ungekuwa tu, wewe ungekuwa tu unategemea Mungu. Aliona chenye ungefanya. Ndio maana akakupea mtu akushika akufunge kamba na akuweke tu kwa kanisa hivi.
Era kaakati ensonga lwaki Setaani ategedde gwe ebyamazima obitegeera, ensonga lwaki Setaani akola kyonna akusibemu ebigambo
Aliona watu wenye utabadilisha kwenye hii dunia wafuate Kristo.
Amanye abantu b'okyusiza bagoberere Kristo.
Ndio maana hataki hata usafiri uende katika ulimwengu ukihubiri Injili.
Era ensonga lwaki Setaani tayagala otambule ogende mu nsi ng'obuulira abantu enjiri.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Mutegedde abooluganda?
Sasa shetani kwa kuona kila ambacho Kristo atafanya,
Era Kristo Setaani alaba Kristo ky'akola.
ile hasara yenye atapata wakati Kristo sasa amefika kiwango chake,
Era kaakati nga sanga nga Setaani kati akoze eddaala lye, akozesa obukodyo bwonna.
alitumia mbinu zote. Sasa hapa shetani alipoona sasa wakati umefika,
Kati wano bwe yategeera nti kati obudde butuuse, Bayibuli egamba n'ajja mwennyini.
Biblia inasema akaja mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Na usifikirie utamuona kwa macho hivi.
Tolowooza nti ojja kumuyita mu maaso gano.
Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie utamuona kwa macho.
Tolowooza ojja mulaba ddala mu maaso ku maaso.
Sasa anaanza kutumia huu mwili wako.
Ajja kukozesa omubiri gwo guno, omubiri gwo ogwo gw'ajja kukozesa.
Huu mwili wako tu. Haleluya.
Haleluya.
Anaanza Mwili wako.
N'alyoka agamba omubiri.
Mwili ndo sasa unazungumza na wewe.
Kaakati omubiri gwe gujja kwogera naawe.
Nitakuangusha hapa usiponipea chakula.
Gujja kugamba gwe ogenda kugwa wano kati nga tompadde ekyokulya.
Haleluya.
Haleluya.
Ukipita sehemu yenye kuna binti wazuri,
Ogenda kuyita wali abakyala abalungi.
mwili unakuambia siku hizi umepoa, ona vile wanapita.
Omubiri ogamba naye ennaku zino gw'owooza ennyo, olaba abakyala bano ng'obayitako buyisi.
Na wewe mwenyewe unaambia mwili ati nimepoa.
N'ogamba nti mazima nze ddala ennaku zino sikyali wa muliro. N'ogamba kampolane.
Are you getting the point?
Kati awo otegedde?
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Awo otegeddewo?
Haleluya.
Amen.
Kwani wewe unafikiri unapigananga na shetani?
Olowooza gwe olwanagana ne Setaani kutya?
Hebu tuendelee kusoma neno.
Oluganda twongere okusoma ekigambo.
Nisiseme hivyo ukachukia mwili.
Sigambi kati kyawa omubiri.
Lakini unafaa kuufanya uwe hekalu la Mungu.
Omubiri guno mulungi kuba gugufuula okubeera yeekaalu ya Katonda.
Sehemu ya pili,
Ekitundu ekyokubiri.
sasa Yesu anafanya mambo ya Roho. Amefuata vile Roho amemwambia kwamba enda uombe na ufunge.
Kaakati wano Mukama waffe agoberera omwoyo ky'agamba genda osiibe n'okusaba.
Aliongozwa na Roho.
N'akulemberwa omwoyo.
Na alipoongozwa na Roho,
Bwe yakulemberwa omwoyo,
soma sehemu ya pili.
soma ekitundu ekyokubiri.
Tunazungumza kuhusu Adamu wa kwanza. Wa kwanza mambo yake yameisha.
Kaakati Adamu owa asooka aweddemu.
Alipokula tu hilo tunda akafa kiroho.
Ate era kaakati bw'amala
Na maanisha aliposikia na kufuata mambo ya shetani
bwe yawulira nga ono agoberera ebigambo bya Setaani n'afa mwoyo.
akakufa kiroho. Alisikia mambo ya nani?
Yawuliriza ebigambo byani?
Ya shetani.
Bya Setaani.
Eve alisikia mambo ya shetani.
Oba yawuliriza ebigambo bya Setaani.
Badala ya kufuata mambo ya Mungu akafuata ya shetani.
Ekifo ky'okugoberera ebintu bya Katonda agoberera ekigambo kya Setaani.
Biblia inasema akala na akampelekea Adam pia akala.
Mu Bayibuli egamba Eva n'alya ekibala n'atwalirako bba naye n'akirya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Sasa hatujui kinachoendelea, tunapata tu kwamba Mungu anawafukuza kutoka urithi aliyokuwa amewapa.
Bannange tetumanyi ebyagenderera, naye Bayibuli etugamba Mukama Katonda abagoba.
Tunafaa turudi katika roho, namna kwamba tukizungumza kuhusu the garden, we are simply talking about the inheritance.
Sasa hii tunapo bwe twogera bino tetwogera nnyo bannange ku lusuku, naye twogera ku busika.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Urithi, chenye utafanya na kile chenye Mungu amekupea kina determine penye utaishi milele.
Obusika. Kaakati Mukama kye yakuwa ekyo kye kirina ekintu ky'onoobeera nakyo emirembe n'emirembe.
Soma sehemu ya pili,
Soma ekitundu ekyokubiri, Musumba Sosipita ojja kusoma mu Luganda.
Sehemu ya pili inasema
Ekitundu ekyokubiri.
Luka 4:2.
akijaribiwa na Ibilisi.
Alijaribiwa na nani? Na Ibilisi.
Ye yagezesebwa ne
Kumbuka kitu kimoja, Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu kuomba na kufunga.
jjukira ekigambo kimu. Ono n'akulemberwa n'Omwoyo Omutukuvu okusaba.
Biblia inaongeza kusema huku akifanya nini?
Oyo nga ye yakulemberwa omuduumu, naye ng'eyo bw'agezesebwa, bw'akemebwa ne Setaani.
Akijaribiwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kwenye kufunga na kuomba, shetani yuko au hayuko?
Bannange, bw'oba osiiba n'okusaba, waliwo Sitaani oba nedda?
Ukiwa na pepo la usherati,
Bw'oba ng'olina omuzimu ogw'obwenzi,
uende mlimani kufunga na kuomba.
bw'oba ogenze mu kusiiba n'okusaba nga waliwo omuzimu ogw'obwenzi,
Una pepo la usherati, shetani anatengeneza binti mzuri, pia anakuja kufanya nini? Kuomba na kufunga.
Setaani eyo ku lusozi, Setaani n'aleetayo n'omukyala omulungi ali eyo, n'agamba, munnange era bwe tuli wano nsomesa ku kigambo Oluganda,
Na anataka pia umfundishe neno na pia umtolee unabii.
Naawe otandike kusomesa.
Chenye utafanya na hiyo nafasi
Era ekyo ky'onookozesa mu budde obwo,
inadetermine iwapo maombi yenye umeenda kuomba na kufunga yatajibiwa au hayatajibiwa.
kaakati kye kinaaleeta ebyokuddamu, oba nga by'ogenze okusabira bijja kuddibwamu oba nedda.
Inamaanisha hata kwa macho peke yake, kwa jicho la kutamani, umeshatenda dhambi. Kwa hivyo maombi hayatajibiwa.
Era Bayibuli eyogera nti era bw'otunula butunuzi omukazi n'omwegombako omaze okwenda, awo okusaba tekuddibwamu.
Kuna mtumishi anaelewa kitu mahali.
Waliwo owooluganda awulira ebigambo bye njogera
Kwenye kuomba na kufunga, Pastor Paul, chunga sana.
mu kusiiba n'okusaba, Musumba Pawulo.
Shetani.
Era yakemebwa ne Sitaani.
Biblia inasema Kristo sasa udhaifu ukaanza kuonekana, udhaifu uliokuwa kwa mwili.
Bayibuli egamba awo obunafu ne butandika okulabika, si bunafu bwa kibi.
Sio udhaifu wa dhambi, sio udhaifu wa dhambi. Shetani akaangalia akaona huyu mtu anataka kitu fulani.
Setaani n'alaba nti omuntu ono ayagala ekintu gundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sikiliza watumishi wa Mungu.
Wuliriza abooluganda.
Kwa nini shetani akitaka uingie kwenye dhambi fulani ana create mazingira, anatengeneza mazingira?
Lwaki Setaani bw'alaba nga waliwo ekintu ennyo ky'oyagala abaako enkola, abaako ebintu by'aleeta okukwetolooza?
Kama anataka kukutoa kwa neno la ukweli kwa sababu ya pesa, anatengeneza na watu wenye pesa wakuwe karibu kwanza, wasimame.
Era Setaani bw'amanya nti gwe kati ky'oyagala ennyo ye ssente, aleeta bagagga bakwetoloole babeere mikwano gyo.
Kama anataka kukufanya ujiinue, basi anatengeneza kola na jina la ministry tayari.
Kaakati bw'obanga ayagala gwe weegulumize, ng'aleeta nti kaakati yambala koola olyoke weekulumbaze.
Na advisors wanaanza, anawatuma pia wanaanza kuwa umefika, mbona ulichelewa?
Kaakati abawi b'amagezi nga baga awo gundi kati awo otuuse.
Tena shetani mwenyewe, iwapo wewe anataka ukosane na mkeo nyumbani, anafanya mkeo akawa na tabia fulani zisizo za kawaida, na anatengeneza na sehemu nyingine yenye utulivu.
Kaakati bw'aba Setaani ayagala okyawagane ne mukyala wo, asooka n'amuteekamu enkola gundi oba empisa gundi, otandike kukyawagana naye, naye n'ateekawo.
So ukifika nyumbani,
Bw'otuuka awaka n'owulira ebigambo ku mukyala, n'ogamba naye banange, banange oluganda dada, dada lwaki tonsonyiwa?
ukirudi huko unapika mabajana. Huyu ni shetani, mpingeni naye atakutoroka. Rudi huko, suluhisha mambo ya huko bwana.
Todduka gwe, komawo wano mutereeze ebigambo.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Awo tutegeeragana.
Ona vile anatengeneza mazingira pale ambapo Yesu anaomba.
Olaba Setaani nga bw'ategeka mu mbeera eyo nga Yesu ali mu kusaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Soma ya tatu mtumishi.
Soma kitundu ekyokusatu.
Ameshaona chenye anaweza pitia ili apate Yesu.
Luka. Awo nno kati
Ameshaona njia yenye atapitia ili ampate Yesu.
ye kati ali kunoonya wagenda okuyitira. Tuli mu kitabo kya Luka essula 4 ssebo.
Soma.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Sasa angalia hii statement ambayo shetani anamwambia Yesu. Anasema statement anaanza nayo Pastor Paul, anasema
Tuli mu Luka, musumba, tuli mu Luka.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
underline hilo neno, underline hilo neno kwenye Biblia yako.
Njagala oteekewo olusitaale oba olambewo. Somako mu Luganda nti bw'obanga oli mwana wa Katonda, soma.
Bayibuli ekoba eti luno Lusooka.
Lwakuna.
Setaani yaamukoba ati, obanga oli mwana wa Katonda, fuula amabaale gano emmere olye.
Hapo tu, hapo underline the word obanga mwana wa Katonda.
Teekawo akalambe, teeka akalusitaale.
Soma kwa Kiswahili. Ikiwa.
Soma, soma mu Luganda, naawe ojja kusoma.
Haya, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Sasa
W'obanga oli mwana wa Katonda.
statement if you are the son of God, ikiwa, sikiliza vizuri mtumishi wa Mungu.
Wuliriza bulungi.
Statement za shetani huwa zinakuwa za ndogo, lakini zinakufanya uwe na kushaka fulani na Mungu.
Bigambo bibeera bitono naye nga muli bikuwa ofunemu amakulu.
Sasa hapa Yesu angeamua sasa, unasema ati mimi si mwana wa Mungu.
Yesu yandigambye, gwe ogambye mbu siri mwana wa Katonda,
Umesema nifanye nini? Umesema nitengeneze mawe ikuwe mkate.
ogambye nkyuse amayinja gano okuba emmere,
Mawe kuwa mikate.
amayinja gafuuka emmere kati mukyuke.
Atakuwa amefuata neno la nani?
Awo yandibadde agobedde ebigambo bya Setaani.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
So shetani anajua vile atakuja, lakini kwanza anakuleta katika nafasi ya kuanza kuwa na shaka na Mungu.
Setaani amanyi engeri gy'akuleetamu bulungi mpola mpola olyoke otandika okubuusabuusa ekigambo kya Katonda.
Sikiliza hapa kilichotendeka.
Wuliriza ebyaddirira.
Turudi kwa Mwanzo.
Tuddeyo wali Olubereberye.
Mwanzo 3
Olubereberye essula ey'okusatu,
kuanzia penyewe vile alimwambia Eve.
okutandika olunyiriri olusooka
Tunarudi pale pale ambapo anamwambia Yesu pia.
era bye bino byennyini ye byali kugamba ne Yesu.
Uone hizi statements za shetani vile huwa zinakaa.
Olabe enkola ya Setaani n'ebigambo bye bwe bityo.
Soma hiyo ya Eve, soma 3 penyewe.
Soma eya Eva essula 3 olunyiriri olusooka.
3 mstari wa kwanza b anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Sikiliza, hivi ndivyo, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Sasa ati
Agamba
na huko unapata neno ikiwa. Are you seeing the point?
Unaona, mulaba awo
Anakuja na neno fulani la kukufanya uwe na shaka na Mungu.
ajja n'ebigambo ebikuwa obuusebuuse ekigambo kya Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa huyu wa kwanza akafuata vile shetani alisema.
Asooka wano n'afuna Setaani kye yamugamba.
Hata mwanamke hakuwa na maneno mengi.
Omukyala teyalina bigambo bingi.
Akasema kumbe hii mti iko sawa.
Yagamba mpozi omuti guno si mubi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Now the question is, Kristo angeamua kufanya mawe yawe mkate, ingekuwa mkate?
Ekibuuzo kiikino: mazima singa Kristo ddala yafuula amayinja gano okubeera emmere,
Yangekuwa mkate? Yangekuwa? Hapana.
olowooza yandibadde amayinja mmere?
Shetani alikuwa ana target. Yesu angeamua kufanya yawe mkate, yangekuwa, kwa sababu sio neno la Mungu. Ili Yesu aanze kusema, oh, kumbe mimi si mwana wa Mungu. Basi shetani
Ne bwe yandyogedde, amayinja tegandifuuse emmere kubanga tekyali kigambo kya Katonda.
si, kama kuna mtu aliwahi kuhubiria akakwambia
Bwe banga waliwo omuntu yakubulira n'agamba nti singa yasalawo okukikola kyandikoleddwa, olowooza kyandikoleddwa?
angeamua kufanya aisha Pastor ingefanyika. Basi I know, lakini kwa mfano huyu Adamu wa kwanza, unaona alipoamua kufuata alikufa, alikufa.
Baasi Adamu asooka bwe yasalawo okugoberera yafa, yafa, yafa.
It happened. Sasa Kristo angeamua kwamba aifanye, haingefanyika, na kwa sababu haijafanyika,
Kaakati ne Kristo singa yakkiriza tebyandikoleddwa, naye kubanga tebyandikoleddwa,
shetani angemwambia, kwa sababu ameanza kusema ikiwa,
n'alyoka agamba obanga,
so haijafanyika, kwa hivyo mimi sio nani? Sio mwana wa Mungu.
kubanga bwe bitakolebwa siri mwana wa Katonda.
Na kama si mwana wa Mungu, basi ni mwana wa nani?
Kaakati bwe mba siri mwana wa Katonda, mba ndi mwana wa Sitaani.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Abooluganda, tukkirizagana awo?
Yesu anasema hivi katika Yohana 10:30, anasema mimi na Baba yangu ni.
Tuko kitu kimoja.
Na 14 Yohana 6 akasema mimi ni kweli, mimi ni njia, kweli na uzima. Na kwa sababu yeye alikuwa ndiye kweli, hangethubutu kufanya hivyo kwa sababu yeye ndiye ukweli. Huyu mwenye anaongea ameongea uongo.
Kaakati ayogedde bulungi n'agamba Mukama waffe yagamba nze kkubo n'amazima n'obulamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Tunarudi kwa sura ya kwanza, chapter 1.
Tuli wano ku ssuula esooka.
Tulisema Kristo alikuwa Mungu katika mwili wa nani? Wa mwanadamu.
Agamba nti nno Kristo yali Katonda okuyitira mu mubiri gw'omuntu.
Yeye ndiye aliumba dunia na kila kitu.
Ye yatonda ensi eno n'ebintu ebigirimu byonna.
Shetani alikuwa malaika.
Setaani yali malayika.
Aliyeumba malaika ni nani?
Eyakola bamalayika, eyatonda bamalayika ye ani?
Ni Mungu.
Ye Katonda.
Na ni Mungu ambaye ni huyu wa pili, Mungu Mwana, ambaye ni neno la Bwana.
Era ye Katonda owokubiri. Era nga kye kigambo kya Katonda.
Biblia inasema wala vitu vyote havingeumbwa pasipo.
Era ng'agamba nti no ebintu byonna tebyakolebwa okuggyako nga oyitidde ku ye.
Unaweza mwanafunzi ati anaseti swali kwa mwalimu mwenye alienda university akarudi na anaseti swali.
Kaakati Omwana omusomi mbu naye kati ategeka ekibuuzo, bw'ayagala kubuuza omusomesa eyamala yunivasite, mbu naye abuuza omusomesa.
Ama dokta ama profesa,
Oba dakitaali oba profesa,
na anaandikiwa swali.
N'awandiikira nti n'amuwa ekibuuzo.
The first thing,
Ekintu ekisooka,
anamwangalia na anaangalia na swali.
Ajja mutunuulira n'alaba n'ekibuuzo kye.
Haleluya.
Haleluya.
Kristo Yesu akaangalia huyu ibilisi
Kristo Yesu n'atunuulira Setaani,
na akaangalia na alichouliza
n'atunuulira ne by'abuuzizza,
na akamwambia kitu kimoja.
n'amugamba ekintu kimu.
Kwani Yesu ni nani?
N'agamba, Yesu y'ani?
Ni neno.
Ekigambo.
Mimi mwenyewe ndiye mkate.
Nze mwennyini nze mmere. Kati kiki ky'ogamba?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Kwa njia nyingine alikuwa anasema hivi vyote ukila utakufa, mikate nini na nini, lakini mwenye atanila mimi atakuwa na uzima.
Mu ngeri endala yali agamba, bino byonna bw'olya migaati na biki ojja kufa, naye ajja kulya nze oyo ajja kubeera n'obulamu.
Kwa hivyo mtu hataishi, mtu hataishi kwa hivi vitu vyenye unasema, lakini mimi mwenyewe nimekuja ili wao wawe na uzima tena uzima tena.
N'olwekyo tewali muntu ajja kuba mulamu, tajja kubeera mulamu olw'emmere n'ebintu bino by'obuulira, naye nze lwakuba nzize era bajja kubeera n'obulamu n'obulamu ddala bujjuvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Huyu ni Adamu wa mwisho.
Adamu asembayo oyo.
Mungu mwenyewe katika mwili wa mwanadamu
Mukama Katonda mwennyini mu mubiri gw'omuntu yajja n'ekigendererwa kimu,
amekuja na mission moja, mwanadamu aliyepotea arudi kwenye uhusiano naye.
omuntu eyali abuze akomewo mu nkolagana ennungi ne Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Unaona shetani alipouliza hili swali,
Setaani bwe yabuuza ekibuuzo kino, wano tuli ku lwa Eva,
huku sehemu ya Eve aliongeza maneno mengine
yayongera ebigambo birala bino na biri,
mengine, lakini huku nako kwa Yesu
naye ate wano ku Yesu
hakuenda kwa maneno mengine, akaenda kwa jaribu la pili.
teyagenda bigambo birala, yagenda mu kyekugezesebwa ekyokubiri.
If you really want,
Era oba ng'oyagala,
if you are in that process of resisting the devil,
era bw'oba ng'oli kunoonyereza enkola ya Setaani,
make sure that you do not give him room.
kkiriza towa bbanga Setaani,
You should not give him room to
togeza kuwa Setaani bbanga kunnyonnyola ebigambo ebisinga.
explain himself. Usimruhusu shetani akajieleza katika maisha yako.
Awo nno mbu Setaani yennyonnyola ennyo mu bulamu bwo.
Ukigundua tu huu ni uongo, kataa.
Era kati ky'otegeera nti buno bulimba, gaanirawo.
Yakobo anatuambia mpingeni shetani naye atawatoroka.
Yakobo agamba muziyize Setaani naye anaabaddukanga.
Shida yetu na sisi ni kwamba huwa tunapeana nafasi ya shetani kujieleza katika maisha yetu.
Ekizibu kyaffe leero nti tuwanga Setaani ebbanga asobole okwennyonnyola gye tuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tukkiriza bino banna?
Ukimpa shetani nafasi atajieleza akutoe kwa ukweli.
Setaani bw'omuwa ebbanga asobole okwennyonnyola ove mu mazima.
Kuna swali lolote watumishi? Ekibuuzo?
Ekikwatagana ne Setaani, kubanga tumulekera ebbanga ne yeennyonnyolako ng'owuliriza,
Kumpa nafasi ajieleze, mruhusu aeleze maono yake
n'oleka Setaani n'annyonnyola okwolesebwa kwe n'ebyo byonna,
chenye anapanga kufanya na wewe.
n'omuwa ebbanga n'akunnyonnyola by'ategeka okukola byonna ng'owuliriza.
Ukijua tu huyu ni shetani, mpinge.
Kati ky'omanya nti ebigambo omuntu ono by'awulira bya Setaani, tomukkiriza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Mukama yeebazibwe.
So, hebu tuone kinachoendelea hapa tena.
Katulabeko ebigenda mu maaso wano.
Tunarudi Luka 4.
Kaakati tuddayo mu Luka essuula ey'okuna.
Kumbuka bado tunazungumza kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho.
Wano kati tuli kwogera ku Adamu eyasooka ne Adamu eyasooka.
Wa kwanza alishindwa.
Adamu ono yalemererwa.
Mpango wa Mungu tangu kuumbwa kwa ulimwengu,
Entegeka ya Mukama okuva mu kutondebwa kw'ensi,
alikuwa na mpango ya kwamba
yalina entegeka nti nno
awe na familia yake hapa duniani,
abeere n'abantu be
familia ya kuishi kwa kutenda na kufuata mema.
abantu ababeerawo mu kukola ebirungi n'okugobera amazima.
Adamu wa kwanza alikosa ku accomplish hiyo mission.
Iyo Adamu eyasooka Naye bambi enteekateeka n'egwa butaka.
Tutakubana akiwa hapa
Era Ntakubana bw'abeera wano
atakwambia kama
ajja kugamba
the military language ya kusema mission impossible
nti mission etesoboka
ni kukutuma ufanye kitu na unashindwa ukiwa kwa njia na inabidi urudi.
Era bwe bakutuma ng'ogenda kutuukiriza entegeka eyo n'olemererwa, kikuwaliriza okudda.
That is what we call mission impossible.
Eyo yenkola gye twogera nti no
Huyu wa kwanza alikuja akashindwa kufanya kila aliagizwa kufanya.
Ono eyasooka yalemererwa okutuukiriza bye baali bamwagalako.
Tunaelewana?
Awo no tutegeeragana.
Wa kwanza alitumwa, kila kitu kiko chini yake, chenye anafaa kufanya, yeye ndiye alikuwa na nafsi, nafsi iliyo hai.
Eyasooka bamutuma, buli kintu kiri wansi we, kye yeetaagiza okukola. Ye ye yalina emmeeme ennamu.
Yeye ndiye alikuwa na the soul.
Ye yalina emmeeme eyo.
Sasa huyu wa kwanza, mbali na kuwa na nafsi, alishindwa kufanya kile alitumwa kufanya.
Kaakati ono asooka era yalina mmeeme, yalemererwa okutuukiriza kye baali bamwagalako akole.
Swali ni
Kaakati ekibuuzo,
je, wanyama wataenda mbinguni?
abooluganda, ensolo zino, ente n'embuzi zinaagenda mu ggulu? Nazo zigenda mu ggulu?
Hapana.
Mbu nedda.
Hata kuku. Na kwani mbinguni tutakuwa tunakula nini?
Bannange, n'enkoko tezibeeyo. Kati mu ggulu tunaalya ki maama? Tunaalya ki eyo?
The thing is, hawa wanyama wote
Kaakati ekikulu, ebisolo bino byonna,
wakiwemo hata nyoka aliyemdanganya Eva,
nga mulimu n'omusota ogwalimbalimba Eva,
waliumbwa ili watutumikie sisi
era zakolebwa zituweereze ffe
kwa chakula na hata saa zingine kwa kufanya mioyo yetu ifurahie uumbaji, ifurahie uumbaji wa Mungu.
mu byokulya, oluusi zisobole okusanyusa emmeeme zaffe, tusobole okusanyukira ebitonde bya Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Twebaza abooluganda.
Inafanya tufurahie uumbaji wa Mungu.
Mazima kirungi tukkirize nnyo obutonde bwa Katonda.
Haleluya.
Haleluya.
Tunaelewana?
Tukkirizagana wano?
So wanyama wapo kutuhudumia kwa chakula na mambo mengine.
Ebisolo bino bali wano okutuweereza tuzirye tubeere bulungi.
Tukitoka hapa duniani, shughuli ya wanyama itakuwa imeisha.
Bwe tuva wano ku nsi, ebintu bino eby'ebinyama n'ensolo n'enkoko biba bikomye.
Bwana alitaka familia na mwanadamu.
Bannange, Mukama Katonda yayagala famire ey'omuntu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio maana alimuumba Adamu na Hawa.
Era ensonga lwaki yatonda Adamu ne Eva.
Alipomuumba Adamu na Hawa,
Era bwe yatonda Adamu ne Eva,
akampa maagizo.
n'abawa ebiragiro.
Adamu alipokosa kuheshimu Mungu,
Kaakati Adamu bwe yalemwa okussaamu ekitiibwa Katonda,
chenye kilitokea,
ekyaddirira,
Adamu, hili neno ambalo Mungu alimwambia hakulitoa,
kaakati Adamu ebigambo bino bye yagambibwa teyabitola,
kwa sababu yeye anajua kila kitu
kubanga ye amanyi byonna
toka mwanzo
okuva ku lubereberye
mpaka mwisho wa dunia, vile dunia itaisha.
paka okutuuka ku nkomerero.
Mungu alijua Adamu atafanya hivi.
Mukama yamanya nti nno
Hakuondoa hilo neno.
teyaggyawo ebigambo ebyo.
Neno la kuzaa kuongezeka hakuliondoa.
Ekigambo eky'okuzaala n'okweyongera teyakijjawo,
Japokuwa Adamu alikuwa ametenda dhambi, neno la Mungu lilisimama, akaendelea kuzaa, na sisi tukatoka kwa uzao wake.
newankubadde nga Adamu yali akoze ekibi, ekigambo kya Katonda kyasigala, ne yeeyongera okuzaala, era ffe ne tuva mu zzadde lye.
Kitu kimoja, huu uzao ambao umezaliwa kutoka kwa Adamu aliyelaaniwa,
Ekintu ekimu, era ffe ezzadde lino eryava ku zzadde lino erya Adamu,
huu uzao ulizaliwa ukiwa tayari na dhambi.
era ezzadde lino lyazaalibwa nga lirina ekibi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ulizaliwa huu uzao ukiwa na dhambi.
Yazaalibwa nga ffe tulina ekibi.
Sasa hii dhambi ilikuwa imetuathiri sisi wote.
Kaakati ekibi kino kyali kyatukwata ffenna.
Sasa ikabidi Mungu akaamua kufanya tena familia.
Kaakati kyawaliriza Katonda akoleyo ate amaka amalala.
Sasa hawa wote wenye walizaliwa kutoka kwa Adamu wakahesabiwa kuwa wana haramu,
Bano bonna abaazaalibwa okuva eri Adamu nga babalibwa nga si baana batuufu,
kwa sababu wamezaliwa wakiwa wenye dhambi.
kubanga bazaaliddwa nga ba kibi.
Mungu akawa anatafuta tena suluhisho kwa hili.
Mukama Katonda Bino.
Tukiangalia Mungu akawapa maagizo.
Mukama n'abawa amateeka,
He gave them the 10 commandments
n'alyoka aleeta ebiragiro 10 mateeka.
plus other 603.
Okugattagana wonna ge mateeka 63.
Kulikuwa na 10
Twalina 10
na mengine 603.
n'amateeka amalala 63.
Lakini haya yote
Amateeka ago gonna
mwanadamu alishindwa kutimiza.
omuntu yalemererwa okukwata amateeka ago.
Ndio unaona Paulo anarifaa kwa yale ambayo walikuwa wamefanya.
Y'ensonga lwaki Pawulo ali kutuuza bali
Paulo anasema hakuna mtakatifu duniani.
n'agamba tewali mutuukirivu ku nsi.
Hiyo statement ilikuwa mbinguni.
Enjogera yali mu ggulu,
Duniani kote hakukuwa na mtakatifu hata mmoja.
mu nsi yonna tewaaliwo ne mu ggulu omutuukirivu.
Kila mwenye Mungu alikuwa anatuma kufanya kitu fulani,
Buli muntu eyatumibwa wano okutuukiriza ekintu akola bino byonna, ate batuuka awantu ate ne bakontana n'ebya Katonda.
anafanya hivi, tena wanafika mahali na wanaenda kinyume na Mungu. Mungu akasema suluhisho lipo.
Mukama n'agamba kati ekyokusalawo nti nze
Ni mimi mwenyewe nivae mwili wa mwanadamu
mwennyini nnyambale omubiri gw'omuntu,
na niende duniani nitengeneze familia,
nze ŋŋende mu nsi nteekewo amaka,
na nitatoa zawadi moja tu.
era nja kutoolayo ekirabo kimu,
Nitatoa zawadi moja tu
nja kuwaayo ekirabo kimu kyokka
kwa ajili ya kuwafanya hawa wawe wanangu.
ku lw'okufuula abantu bano bonna okubeera abaana bange.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Awo tutegeeraganye.
Sasa ikawa kwamba Kristo aje, kwa sababu wa kwanza, Adamu wa kwanza ameshindwa, huyu Adamu wa mwisho kupitia yeye sisi tufanyike wana wa Mungu.
Kati ne kituuka nti Kristo ajje, kubanga Adamu eyasooka alemeddwa, kakati Adamu asembayo okuyitira mu ye ffe tulyoke tufuulibwe abaana ba Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe, kubanga yajja ng'omwana,
Maana alikuja kama mwana, na alipokuja hivyo ili atufanye sisi kuwa wana, na akatuonyesha mfano ya kwamba ili mfanyike wana, na mimi nimezaliwa vile nyinyi mlizaliwa, na mimi nimetokea kwa mbegu ya mwanamke vile nyinyi huwa mnatokea.
era nga bwe yajja era yatufuule kuba abaana. Atulaga nti ffe tubeere abaana, era nange nzaaliddwa nga bwe mwazaalibwa, era nange nzaaliddwa n'omukyala nga mmwe bwe mwazaalibwa.
Kwa hivyo mimi pia
Kaakati nange
niko kama nyinyi,
ndi nga mmwe,
na hii ndiyo njia.
kaakati tugoberere ekkubo lino, tuyitire mu mazzi amangi.
Kwenye maji mengi, huko ndo kuzaliwa sasa.
Awo nno kwe kuzaalibwa okwokubiri, ofune Omwoyo Omutukuvu.
Upokee Roho Mtakatifu. Na unapopokea Roho Mtakatifu, kumbuka mjaribu anajua kwamba kuna kitu spesheli kimewekwa ndani mwako.
Bw'ofuna Omwoyo Omutukuvu, mujjukire nti no waliwo omukemi oli amanyi ebirimu.
Wokovu umewekwa ndani mwako.
Obulokozi buteekeddwa mu ggwe.
Sasa wokovu kama umewekwa ndani mwako,
Bw'ebanga obulokozi buteekeddwa mu ggwe,
shetani anaanza kutafuta.
Setaani ng'atandika kunoonya.
Shetani akaja akajaribu Kristo.
Setaani yajja n'agobera Kristo.
Alijua chenye kilikuwa ndani ya Yesu Kristo.
Yamanya kiki ekyali mu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Lakini kwa njia zote Yesu alimshinda.
Naye mu bigambo byonna Yesu yawangula,
Na kwa sababu yeye ndiye mfano wetu,
kubanga ye kyekyokulabirako kyaffe,
na sisi tujaribu, kila jaribu linapokuja tulishinde.
era ng'ayagala buli ekikemo ekitujirako tukiwangule.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Tukkirizaganyiza ekyo, tukkiriza ekyo.
Tumeelewana? Sasa kupitia Kristo sisi tumefanywa wana.
Kaakati okuyitira mu Yesu ffe kati tufuuliddwa abaana.
Tunaelewana?
Awo tukkirizaganya.
Adamu wa kwanza alishindwa,
Adamu eyasooka yalemererwa
akafuata maneno ya nyoka.
n'agoberera ebigambo by'omusota.
Let me use the language that our brother will actually get to understand.
Agenda kukyusa ayogere mu Luzungu ku lwa muganda waffe avuddeyo wala tawulira Luswayiri.
So kwa ndugu zetu wa Tanzania nataka nimpe tu muhtasari kwa kile ambacho nilikuwa nazungumza.
Kaakati abooluganda b'e Tanzania ayagala kukyusizaako muganda waffe ku byonna by'ayiseemu.
Bishop Watubewe,
Muganda waffe Mbewe
mwauka bwanje.
yalamu bunene.
Okay. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Now what I'm trying to say,
Kye mbadde nnyonnyola,
The first Adam failed, disobeyed God
Adamu eyasooka yalemererwa, teyagondera Katonda
because he listened to the words of Satan.
kuba yawuliriza ebigambo bya Sitaani.
When God had told Adam
Naona olaba Mukama yali agamba Adamu
that from all these trees,
nti nno ku bibala bino byonna,
from everything that you hear about me,
ku bintu byonna by'owulidde ebinkwatako,
make sure that it is true about me.
era kakasa nga ebigambo bino byonna bituufu
Make sure that any statement that you hear,
era kakasa nti byonna by'owulira.
you know, animals do praise God.
Omanyi n'ensolo zitendereza Katonda.
When you hear an animal singing,
Bw'owulira ng'ensolo ziyimba,
listen keenly.
wuliriza bulungi,
If that animal is not praising me,
era ebisolo ebyo tebisinza nze,
you have the authority over it.
era olina obuyinza ku bisolo ebyo, era kubiwuliriza.
Do not listen to it. You have the authority, meaning you can do anything with it.
Olina obuyinza ku bisolo ebyo
You can as well decide to kill it.
Olina n'obuyinza okugitta, okugisala n'olya, tekirinaako sitaani bw'osala ensolo.
Tunaelewana?
Awo tukkirizaganya.
Adamu anaambiwa ya kwamba hao wanyama wote
Adamu agambibwa nti ebisolo ebyo byonna
sikiliza sauti zao.
wuliriza amaloboozi gaabwe.
Ukisikia mmoja anaimba na anaimba akinikufuru,
Bw'owulira ekisolo kyonna oba ekiyimba nga kikunsekerera, obuyinza buli mu mikono gyo.
uwezo uko kwa mikono yako. Deal with that animal.
Otwala eddaala okole ky'oyagala.
Unaweza fanya chochote na huyo mnyama.
Oyinza okusalawo kyonna okukitta oba kukikolera kyonna.
So the snake came.
Kaakati omusota ne gujja.
Bishop, the snake came to Eve.
Omusota ne gujja eri Eva.
The snake was not praising God.
Kaakati omusota gwali tegusinza Katonda.
The snake was being used by the devil.
Kaakati omusota gwali gukozesebwa Sitaani.
And the devil's main work
Era Sitaani bulijjo
is to try
ye mulimu
to imitate
agezaako okugeraageranya,
and try to lure you
agezaako okumissa wansi,
to believe that whatever he's speaking is true.
agezeeko akkirize nti by'ayogera bituufu,
But it is blasphemous before God.
naye ate nga ebyo byonna nga bisekerera n'okunyooma Katonda.
So the snake came to Eve.
Kaakati omusota ne gujja eri Eva.
The Bible gives the characteristic of the snake at that time or during that time.
Amazima Bayibuli erina byeyogera ebikwatagana n'omusota biseera ebyo, nti Bayibuli egamba
Now the Bible says, and the snake asked Eve.
omusota ne gubuuza
It was crafty.
nti omusota gwali mukalabakalabu okusinga ensolo zonna,
Did God surely say?
nti ddala mazima Katonda bw'atyo bwe yayogera?
Are you sure that it is true?
Okakasa nga bigambo bino bituufu?
Did God really say?
Naye ddala mazima Katonda bw'ati bwe yayogera?
Did God really say?
Gundi ddala naawe okakasa nti Katonda yayogera ebigambo bino?
And now, listen to this.
Wuliriza,
We are actually seeing the same happen to Jesus Christ.
bino tubiraba nga bikolebwa ku Yesu Kristo.
When Jesus was full of the Spirit of God,
Yesu Kristo bwe yajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu,
he was led by the Spirit of God to go into the wilderness.
ye n'akulemberwa okugenda mu ddungu.
The same snake
Era omusota gwe gumu gwe gwagujja gy'ali ne gugamba,
came to him and said, now remember,
jjukira bino,
in the first, he said, did God really say?
mu lusooka yagamba, na wano agamba
And here he said, if you are, if you, underline the word if.
obanga ddala, wuliriza awo teekako nti bw'obanga ddala oli mwana wa Katonda, kyusa amayinja gano,
If you are the Son of God, turn these stones, turn these stones, or tell these stones
nti gamba gwe kyusa amayinja gano okufuuka omugaati oba mmere.
to become bread. Now, under whose authority?
Kati ng'okozesa buyinza ki?
And Jesus was supposed to use whose authority?
Ate Yesu yali akkirizibwa okukozesa obuyinza bw'ani?
Jesus was supposed to speak God's word.
Yesu yali ateekwa Bwe yakikola.
He did not listen to the devil.
Era teyawuliriza Setaani.
So the devil wanted Jesus
Era Setaani yayagala Yesu
to try to turn the stones into bread.
agezeeko akyuse amayinja gano okufuuka emmere.
Praise God.
Mukama yeebazibwe.
And that is what we mean by the word disobedience.
Ekyo kye tutegeeza ekigambo eky'obujeemu.
The devil wants us to disobey.
Ye Setaani ayagala buli lunaku tujeemere.
The devil wants us to stop listening to the Father and start listening to him.
Era ye Setaani tayagala tuwulirize Taata Katonda, bw'ayagala tumuwulirize ye.
To turn our ears to him.
Tukyuse endowooza zaffe n'ebirowoozo.
So that's why we were saying that if you hear anything that you are not sure of and it is not from the word of God, you need to leave that place with immediate effect.
Era ensonga tuŋŋambye bw'ogenda awantu n'otandika okuwulira nga bye bayigiriza tebiva mu kigambo kya Katonda, va mu bigambo ebyo tobiwuliriza.
Kuna swali?
Waliwo ky'obuuza?
Uliza swali mtumishi.
Owooluganda alina ekibuuzo.
Naomba mwalimu, naomba unisaidie.
Kati ayagala musomesa muyambe.
Tumeona kwenye sura ile ya 3
Tulabye mu ssuula eyokusatu
baada ya shetani ya nyoka
Setaani okuyitira mu musota.
analaaniwa, anapewa laana, Mungu anampa punishment, na tunaona punishment ikisonga mbele.
Aa, omusota ne gukolimibwa ne bamuwa ekibonerezo. Tulaba ng'ekibonerezo kyeyongera.
Lakini sasa swali langu liko hivi, kwa nini huyu huyu nyoka tunamuona yule yule aliyelaaniwa ameinuka tena kwa Yesu,
Kati ekibuuzo, lwaki ate omusota oli eyakolimirwa wuuno aze paka ne ku Yesu ate ng'amugezesa?
tena akimjaribu? Kwa nini Mungu anataka kutuonyesha kwamba tuendelee kuamini kwamba au kuamini kwamba shetani ni nyoka?
Kati lwaki ye Katonda waffe ayagala tweyongere okukkiriza nti Setaani gwe musota?
Bwana Yesu asifiwe. Chochote chenye shetani anatumia kimelaaniwa.
Baasi buli kyonna Setaani ky'akozesa kyakolimirwa.
Hata awe mwanadamu.
Ne bw'aba muntu kasita akozesebwa ne Setaani oyo aba akolimiddwa.
Bora tu anatumiwa na shetani, amelaaniwa. Hakuna chenye shetani anatumianga ni kizuri.
Tewali kintu Setaani ky'akozesa nga kirungi.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Awo mutegeddewo?
Hata mchungaji mwenye anabeba Biblia,
Wadde omusumba ng'asitula Bayibuli, bw'ebanga Setaani yamukozesa akolimiddwa.
kama shetani anamtumia amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na Mungu hawezi ruhusu majaribu yatoke kwa mtu aliyekamilika. Kwamba Mungu anitumie mimi nijaribu huyu.
Ye era ajja kunkozesa nze nsobole okugezesa oyo.
I'm his keeper.
Era nze mukuumi wa muganda wange,
Mimi ninafaa nimtunze, sio kumjaribu.
era nze nina okulaba ky'akola, so si kumuwa bikemo.
So ukiona mchungaji anakujaribu,
Bw'olaba musumba ng'akukema, weegendereze musumba oyo.
I mean anakujaribu kwa mambo ya kuelekea kwa dhambi.
Bw'oba olaba musumba ng'alikutwala kukema ku lw'okukola ekibi.
So
Kati
Swali langu lilikuwa ni hili: kwa nini tunaona Mungu anatumia huyo huyo nyoka? Alitumia
sio Mungu anamtumia, ni shetani.
yes, shetani anamtumia huyo huyo nyoka before, alafu tena huku anamtumia huyo huyo nyoka. Kwa nini asingetumia wanyama wengine?
Sawa sawa.
Kati abuuza nti lwaki Katonda alaba si Katonda naye nga Setaani yakozesa omusota ate ne ku Yesu akozesa, lwaki takozesa?
Tunarudi huku.
Tukomyewo eno.
Shetani anatumianga chombo chenye kinamfanana.
Omanyi ye Setaani akozesa ekintu ekimufaanana.
Tuanze kusoma uone vile wanaeleza. Wanaeleza sura kamili ya shetani.
Era ojja kulaba bye tusoma wano ng'olabira ddala ekifaananyi kya Sitaani kyonna.
Turudi Mwanzo 3:1.
Tugenda ku ssuula eyokusatu Lubereberye 3:1.
Inaanza kusema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Bayibuli egamba omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ze yakolebwa Mukama Katonda.
Uko sawa mtumishi?
Awo nno ofunye?
Wacha tuendelee.
Tugende mu maaso.
So, Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Kye kitundu ekisooka.
Tupate kawimbo. Juzi tutakuja utumbie Kisukuma. Mtumishi wa Mungu, you raised up your hand, right? You had a question.
Oluganda
You had a question, right? Omusumba mumanyi.
Ivan, Ivan, Ivan.
Musumba Ivan.
Kirungi. Buuza ekibuuzo kyo, ssebo.
Yes, my question is,
Kati oluganda ali kubuuza ekibuuzo, abuuza mu kyawandiikibwa, anauliza kwa swali neno la Mungu kwa Biblia.
My question is,
Sasa swali lake ni
where like do animals go to heaven?
Anauliza minyama itaenda mbinguni?
So there is a word here,
Kuna neno la Mungu hapa kwa Biblia
Genesis 9 verse 4.
ya kwamba Mwanzo 9 mstari wa 4.
But you shall not eat flesh with its life.
Usikule. Soma ndugu kwa Kiswahili.
That is its blood.
Soma, soma mu Luganda, soma mu Luganda ne mu Luswahili. 94. Lubereberye 94.
94 Olubereberye. 94 Olubereberye. Aye kye mutalyanga, kye mutateekwa kulya. Aye kye mutateekwa kulya n'emamba ng'erimu omusaayi, kuba omusaayi n'obulamu.
Soma mu Kiswahili. Soma, soma 9, Mwanzo 9.
Mwanzo 9:4 inasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
So my question is, if animals do not go to heaven,
Swali lake anauliza kama mnyama haendi mbinguni,
because life is the spirit,
yaani uzima ni roho,
why did God
sababu gani Mungu
forbid men
alikataza wanadamu
to eat animals with their life?
kukula huyu mnyama ambao? Hiyo ndio swali lake.
Ye Setaani anoonya abakulembeza.
Tuko sawa na chapter 3?
Tuli bulungi ne chapter eyokusatu?
Any question?
Waliwo ekibuuzo ekirala?
Ehe, Pastor.
Musumba.
Asante mwalimu, naomba unisaidie hapa.
Njagala onnyambe wano.
Kuna mahali umesema wakati tunaenda mbinguni watakatifu
Kino agambye bwe tuba nga tugenda mu ggulu abatuukirivu,
hatutakuwa na uwezo wa kufahamiana,
tetujja kubeera na kulowooza kubeera nga tulowooza ono n'oli.
Yaani mke hatamfahamu mme wala mme hatamfahamu mke.
Musajja talitegeera bbaawe, n'omukyala musajja naye talitegeera mukyala we.
Sasa swali langu liko hapa,
Ekibuuzo kyange kiri wano.
Wakati wa stori ile ya Lazaro pamoja na yule tajiri,
Nti ebikwatagana n'omugagga ne Laazaalo.
Lazaro mwenye vidonda akafa
Kino Laazaalo w'ebiwundu n'afa
mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu,
n'agenda mu kifuba kya Ibulayimu.
Lakini tajiri naye akafa mwenye dhambi,
N'omugagga eyalina ebibi n'afa
akashuka mpaka kuzimu.
N'agenda emagombe.
Lakini wakati ameinua macho yake yule tajiri aliyekuwa na dhambi,
Naye bwe yayimusa amaaso ge bw'ati emagombe,
akamwona yule jamaa mwenye vidonda akamfahamu.
n'alaba oli ow'amabwa ng'ali wali n'amutegeera.
Sasa nisaidie hapa sasa ili nipate kuelewa.
Kati wano nnyambaako wano.
Asante, asante sana ndugu. Ukiwa motoni hata utaona watakatifu wote uliokuwa unashiriki nao kanisani. Utakuwa bado hata na mke wako aliyekuwa mke wako una uwezo wa kumwona, lakini sasa atabadilika.
Bw'oliba ng'oli mu muliro oyinza okulaba n'abantu bonna be walinga obeera nabo mu kanisa, ne mukyala wo oyinza omulaba.
Sawa. Unaona hili mtumishi.
Tegeera kino.
Kati ya Lazaro na Abrahamu ni nani aliyekuwa anajibu yule tajiri?
Laazaalo ne Ibulayimu, ani yali addamu omugaga?
Ibrahim.
Ibulayimu.
Wakati huo Abrahamu ndiye alikuwa anajichagulia watakatifu wanakuja kwake.
Kubanga mu kadde ako Ibulayimu yali aleeta abatuukirivu nga bajja gy'ali.
Lakini Kristo aliposhuka kuzimu,
Naye Yesu bwe yagenda emagombe,
alienda huko na kazi moja.
Yagenda emagombe n'omulimu gumu.
Alienda huko kwa sababu shetani alikuwa ameanza kazi ya kuchoma watu wenye wametenda dhambi.
Kubanga yagenda eyo nga Setaani atandise omulimu ogw'okwokya buli yenna eyalina ebibi.
Na shetani mwenyewe ilifaa aende wapi? Motoni.
Ate ne Setaani mwennyini ayokya bali yali asaanidde agende mu muliro.
Yesu akamuuliza, aliyekupa mamlaka ya kuchoma watu wametenda dhambi ni nani?
Yesu n'abuuza Setaani, ani yakuwa obuyinza okwokya abantu abalina ebibi y'ani?
Leta funguo za kuzimu.
Mpa ebisumuluzo by'emagombe.
Na kuanzia leo
N'okutandika leero,
mimi, Kristo akasema, mimi ndiye mhukumu wa walio hai na walio kufa.
Era Yesu okutandikira wennyini, Yesu n'amugamba, okutandika leero nze asalira omusango abafu n'abalamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Sasa saa hii tunajuana,
Kati essaawa zino buli kinoomu amanyi munne, naye mu ggulu,
lakini mbinguni, mbinguni Biblia inasema kila kitu kitakuwa kipya
mu ggulu Bayibuli egamba ebintu byonna biribeera bipya,
na memory yako pia itakuwa mpya.
Ne memory ye eribeera mpya.
Sawa?
Kyekyo.
Wenye watakuwa motoni, Biblia inasema huko kuna kulia na kusaga meno.
Abalibeera mu muliro, Bayibuli egamba eyo eriyo okukaaba n'okuluma obujiji.
Lakini cha kushangaza bado wanaona watakatifu wakifurahi.
Naye ekyewuunyisa baliba balaba abatuukirivu nga basanyuka.
Hii ni milele.
Bino bijja kubeerawo mirembe na mirembe.
Milele wakiwa motoni wakitazama kule,
Mirembe nga bali muliro nga batunuulira eri waggulu.
Lakini sasa sisi macho yetu hayaangalii huko kwa sababu akili zetu hazikuwa huko.
Kubanga ffe tetugenda kuba nga tutunuulira eno emagombe, kubanga endowooza zaffe teziri eno.
Macho yetu iko kwa Kristo.
Kubanga amaaso gaffe galiba gatunuulira Kristo Yesu.
Macho yetu iko kwa Bwana.
Kubanga amaaso gaffe gali ku Mukama waffe.
Sawa?
Tukitegedde ekyo?
Hawa wa chini ndio watakuwa wanaangalia.
Naye abali wansi wano nga baluma obujiji be baliba batunuulira waggulu nga essanyu ligenda
Lakini hapa katikati kutakuwa na mpaka mkubwa. Wacha nitumie neno
Naye nga wano walibaawo ejjiji ddene nga waliwo olusalosalo olw'amaanyi,
ya kwamba hakutakuwa na mtu atakayekuwa na uwezo wa kuenda
nga teriiyo asobola okuva eno okulinnya okugenda gye tuli,
wala wa huko kuja huko.
Oba wabeeyo okudda wano wansi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kumbuka hapa ni milele na milele.
Jjukira wano baliba wansi wano nga baluma obujiji nga bali muliro mirembe na mirembe.
Hakuna kusema kwamba kuna half time kwa moto.
Aa, teriyo half time kino kale olwaleero lwokka muliro gupowepowemuko. Aa,
Kama maji kidogo.
Oba ogamba waaye kale mumpeeyo ku tuzzi, teriiyo mazzi.
Wewe mwenyewe kwa akili zako mwenyewe uliamua ukaenenda kwa njia za dhambi.
Gwe mwennyini mu kulowooza kwo, mu magezi go, wasalawo ogoberere ekkubo ery'ekibi.
Kula mshahara wako.
Kati funa empeera yo ekwatagana n'ebibi byo.
Sisi tulioamua tukaenenda kwa njia takatifu.
Ffe abaasalawo ne tugoberera ekkubo ery'obutuukirivu,
Biblia inatuambia tutafurahi mbinguni pamoja na Baba, pamoja na Kristo ambaye ni Mwokozi wetu.
Era Bayibuli etugamba nti tulisanyukira wamu ne Kitaffe awamu ne Kristo Yesu omulokozi waffe.
Haleluya.
Aleluya.
Kwa sababu mtumishi, Biblia inasema wawili watakuwa pamoja,
Tuli bulungi. Bayibuli egamba ababiri balibeera wamu,
mmoja atachukuliwa, mwingine hapana.
Naye omu alitwalibwa, omulala alisigala. Yesu Yesu. Oyo aliba asigadde
Utakuwa na uwezo wa kuona.
Olibe.
Kuna sehemu ambayo nataka uanze kusoma
Waliwo ekintu kye njagala otandike okusoma
wale wazee
ebikwatagana ku bazeeyi bano.
13.
13 Ezeekyeri.
Ebyawandiikibwa, mulinde katono ino.
Sasa wale wazee,
Bano abazeeyi,
Eliya alienda vipi? Eliya mbinguni, kina Enoch walienda vipi?
Eriya ne Enoka baaja batya mu igulu?
Walienda hivi.
Baaja batya?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
So tunapozungumza kuhusu wazee,
Bwe tuba nga twogera ku bazeeyi,
wako 24.
bali bazeeyi 24.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.